La Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni wako Pastor Leonard Dionisi Maliti na kusalimu katika jina la Yesu. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa kibali na neema, nami niko mbele zako tena kukuletea ujumbe huu wa kuweza kuyajenga maisha yako kiroho pia kimwili, mahali popote ulipo unaponisikia sahihi. Ni wakati mzuri ambao Mungu tena ametupa nafasi na kibali kuwa na uzima tele na afya tele tena majira haya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unanisikiza saizi, unanifuata saizi. Niseme Mungu akubariki sana wewe ambaye tuko pamoja katika channel yetu hii ya Pastor Maliti Ushuhuda. Nikukaribishe sana unapokuja kwenye channel yetu pia, na nikuombe sana comment na kulike na kushare ili jumbe hizi ziweze kufuatwa na watu wengine pia. Leo ninao ujumbe ambao Mungu amenipa kusema kwa ajili yako wewe mtu mmoja ambaye unanisikiza sasa hii. Ni ujumbe unayekuhusu sana. Kumbuka anayezungumza sahihi sio mwingine, ni yule yule Pastor Leonard Dionisi ambaye kwenye mitandao ya kijamii wengine humuita mchawi mstaafu kutoka Sumbawanga. Wengine husema ni yule mganga na mchawi aliyekuwa anasababishia watu magonjwa kwa njia za kichawi kama vile kansa, HIV za kichawi na magonjwa mbalimbali kichawi. Kwa hivyo nimekuja hapa tena nikiwa na ujumbe ambao Roho wa Mungu amekuwa akinisukuma sana nizungumze na wewe mtu mmoja ambaye unapitia jambo wakati huu. Nitaka kusema nini? Nina ujumbe ambao unasema kwamba watu wengi leo kinachowatatiza au kinachowafanya wasifikie kwenye kumiliki kwao kikamilifu baraka zao ama kumiliki afya, amani, na kushindwa kuendelea mbele na kumtumikia Mungu, wakati mwingi ni majaribu yanapokuja. Majaribu yanapokuja watu wengi sana hukata tamaa, na majaribu yanapokuja watu huondoa imani. Kumbuka imani ni kitu ambacho unapaswa uanze katika roho. Imani inaanza katika roho, na imani unayoenda kuiamini, unaamini katika roho ili kupitia imani mambo fulani yatokee. Hivyo watu wengi sana wamekuwa hali ya kuingia kwenye mateso au kuingia kwenye kuharibikiwa kupitia imani. Jaribu linapokuja wanatindikiwa kiimani. Lakini imani ndiyo msingi mkuu sana wa maisha yako wewe. Maana Biblia inasema katika kitabu kile cha Waebrania, ukija kusoma tu ile sura ya 11, Biblia inaeleza sana kwa habari ya imani. Na nitaeleza mambo haya kwa nini nazungumza hivi, kwamba watu wengi sana wamepoteza au wameharibikiwa kutokana na majaribu yaliyowakuta, na wengi walivunjika imani. Na Biblia inaonya kabisa kwamba jaribu linapokuja sio mwisho wa wewe kushindwa kusimama na kuendelea mbele. Tunaona hata wana wa Israeli walipitia mambo makubwa magumu sana, yenye kutisha, yenye kuchukiza, kuumiza, na wakati mwingine walihisi kufa kabisa. Lakini bado Mungu aliwatetea pale walipogundua kwa imani yupo ni Mungu pekee, wamepaswa kutoa imani zao na kumwangalia yeye pekee aliye mtakatifu, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kama ukijua Mungu mtakatifu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, ndiye amefanya kila kitu kiweze kuwepo, hivyo itakufasa sana sasa kuweza kusimama imara na kumwangalia Mungu pekee. Imani yetu inamhitaji Mungu pekee na imani yetu tunaiweka kwa Mungu pekee. Na nitakuonyesha maandiko basi kwamba Biblia inavyotuambia wazi nini tunapaswa kufanya. Biblia inasema hivi katika kitabu hiki cha Waebrania. Ukija kuangalia katika kitabu cha Waebrania nitakuonyesha jinsi ambavyo watu walitindikiwa na imani, lakini tuangalie kwanza maandiko kutoka katika hiki kitabu cha Waebrania, Mwandishi wa Waebrania sura ya 11, Biblia inatuambia jambo pale. Kwa hiyo tujifunze nini maana ya hiki. Watu wengi wamepoteza imani zao, wameharibikiwa kiimani na wameshindwa kufika kwenye mafanikio na wameingia kwenye hali ngumu na wamerudi nyuma wengine, ni kutokana na jaribu linapokuja, lakini wameshindwa kuwa wastahimilivu, kuwa wastahimilivu ya juu yale majaribu, na hivyo wamejikuta wameingia kwenye hali ya mateso na wamekuwa ni watu waliokuwa hawana rehema, hawana kumwangalia Mungu, hawana kunyenyekea mbele za Mungu. Hivi vitu vinaweza kufanya ushindwe kufika mahali pa mbele zaidi. Kwa hivyo unaponisikiza, hebu sikize kwa makini sana sana sana. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu anayetupenda, ni Mungu mwenye uweza, Mungu anayeweza kufanya mambo makubwa sana kuliko yale ambayo tuyawazayo na yale tuyaombayo. Kabla hatujaomba alishawajua na anafanya, na kabla hatujawaza alishafanya. Kwa hivyo hebu tuseme nini? Niseme kwamba Katika kitabu cha Ibrania ukianza sura ya 11, Biblia inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, vitu vinavyoonekana vilifanywa kwa vitu vilivyo, havikufanywa kwa vitu dhahiri, havikufanywa kwa vitu dhahiri. Basi tunaona kwamba vilifanywa si kwa vitu dhahiri, bali vilifanywa kwa vitu ambavyo vilikuwa si dhahiri. Haleluya. Haleluya. Amen, amen. Kwa hiyo tunaona kabisa neno linasema hapa kwamba kwa imani, maana kwa imani hata wazee wetu, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa hiyo hapa tunaanza kuona mwanzo kwamba kwa kila kitu kilichopo Mungu alifanya kwa neno lake. Na hii inahitaji imani kufahamu haya, kukubaliana na haya. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa kukubaliana kwa imani, yaani matokeo yake ukubali kwa imani. Kwa mfano ulimwengu uliumbwa hivi, na lazima tukubali kwamba uliumbwa kwa neno la Mungu. Mungu alisema. Ndio pale tunarudi tunapoona Mwanzo 1:1. Nasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa tena, anasema nchi ilikuwa ukiwa na utupu, dunia ilikuwa ukiwa na utupu, hata kulikuwa hamna kitu, lakini Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Tunaona roho ya Mungu, Biblia inasema alitulia juu ya vilindi vya maji, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru, ikawa mchana, ikawa usiku. Hivyo tunaona ni mambo ya imani. Kwa hivyo hii inahitaji imani. Nimesema hivi ujumbe wangu wa leo kwamba watu wengi sana wanaharibikiwa ama kuumia ama kuteseka wanapokutana na changamoto, na hii imetokea ni kasumba tena, si kwa kizazi cha leo na kwa watu wa leo. Nitakuonyesha maandiko jinsi watu wa kale, baba zetu waliotutangulia katika imani, kuanzia Waisraeli, maana tunaliangalia neno la Mungu. Watu walikuwa wana kasumba ya kwamba likitokea tatizo kwamba wataanza kutafakari kinyume sana, bali watarudi kwenye toba. Kukosa toba nayo inadhihirisha imani yetu imetindika. Maana mtu mwenye toba ni mwepesi sana kunyenyekea, mwepesi sana kushuka. Shetani ni kiumbe cha roho. Ninazungumza ni mtu mwenye professional, nimefanya katika zile ulimwengu za giza. Kwa hiyo ninajua sana habari za imani. Ndio maana imani ambayo nimetoka kule, Mungu aliniokoa kwa neema ili nije nikufundishe imani iliyopo hata kule ni imani nzito. Na watu wanafuata sana imani, ingawa ni ya kishirikina, wanaamini kwenda makaburini, kwenda maji ya panda, anaenda kwa imani, anaenda kwenye mti mkubwa. Mtu yuko razi kabisa, umwambie naomba ulete mbuzi mkubwa, mkubwa kabisa, mbuzi mkubwa au kondoo mkubwa kwa ajili ya kafara fulani, sadaka fulani, hivyo atafanya, lakini sio katika madhabahu za Mungu. Kwenye madhabahu za Mungu watu wamerudi nyuma sana. Wakati walikuwa gizani, walikuwa wanafanya matendo yao kwa kumsukumo mkubwa, akiyatoa sana, lakini wamepigwa upofu watu hawa wa Mungu kwamba hii sio tendo la imani. Lakini kumbuka, uliokolewa kwa neema. Hivyo hivyo Biblia inaendelea pale inasema tumeumbwa tuyatende matendo mema, tuenende na matendo mema. Kwa hiyo matendo yetu mema tukiyatenda katika mwili wa Kristo, tukiyatenda katika shirika zetu, matendo yetu yakionekana ni mema, ni matendo ya aina gani? Kuanzia matendo ya rehema, matendo ya kuchukuliana, kusameheana, kujali, hiyo ni matendo. Matendo sasa ya kujitoa kibinafsi, iwe kujitoa kabisa katika vitu, kuangalia wengine, wajane, kuangalia yatima, kuangalia mahitaji, mahitaji kwa ajili ya huduma zetu wenyewe pale katika ushirika tunaoshiriki. Kumbuka katika ulimwengu wa giza shetani anafanya vile, ana watumishi na wanazitoa sadaka, wanafanya umoja, wanafanya vikundi kwa ajili ya kushirikisha mipango yao iweze kuwa mikubwa. Ndio maana unasikia kuna vikundi vikubwa vya wachawi, maana vikundi vya hivi. Ulishasikia kikundi cha wachawi kinasalitiana? Hiyo ni kitu kigumu, kigumu sana kusikia kwamba kikundi cha wachawi waga kinafika sehemu kinasalitiana kirahisi ovyo ovyo, kwa sababu shetani amejua nguvu kubwa iliyopo ndani ya kuweza kuupinga ufalme wa Mungu ni nguvu ya umoja na upendo, na hii inahitajika imani. Nimekuja kueleza kwamba watu wengi leo wanateseka kutokana na nini? Imani. Kumbuka imani ya kishirikina, imani inaongozwa na shetani. Kumbuka imani ya Kristo, imani inayoongozwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hapo tunaona upinzani kati ya Mungu na upande wa pili wa shetani. Lakini Mungu sasa amekupa imani.
Imani anataka ni tumaini lote, wewe mawazo yako yote umwekee. Linapokuja jaribu, linapokuja jambo gumu, linapokuja jambo jepesi, wewe mwekee tumaini Mungu pekee. Saa hizi nazungumza na mtu mmoja, uko mahali unanisikia. Inawezekana unapitia mambo magumu kutokana ulisikia. Inawezekana unapitia mambo magumu kwa sababu uliona. Inawezekana unapitia mambo magumu kwa sababu walikutendea. Inawezekana unapitia mambo magumu kwa sababu ni magonjwa. Inawezekana unapitia mambo magumu ni kwa sababu umefanya uvivu katika imani. Uvivu katika imani ni kitu kibaya sana. Ndio maana katika ulimwengu wa giza hakuna habari ya kuweka uvivu. Kama tukisema ni njia panda, ni njia panda. Ukisema ni makaburini, ni makaburini. Ukisema ni kwenye mti mkubwa, utaenda kwenye mti mkubwa. Kama ni mtoni, ni mtoni. Leo watu wengi wanapitia vitu vigumu, wanapitia maumivu, wanapitia mateso, ni kwa sababu wengi wameshindwa kuweka imani yao katika matendo yaliyotendwa kwa imani pia, alafu yenye upendo wa dhati kwa Kristo. Ukiwa unamtendea ndugu yako, kumbuka unamtendea Kristo. Ukiwa unatenda madhabahuni pako, kumbuka unatenda kwa ajili ya Kristo ambaye ni Mungu mwenyewe. Na ule anapotenda kwa mganga kienyeji, kumbuka anatenda kwa huyo mganga, anatenda kwa huyo madhabahu hiyo ya mganga kienyeji, lakini anatenda kwenye madhabahu ya shetani pia, anatenda kwa huyo shetani. Ukitenda kwa Mungu, utatenda kwenye madhabahu ya Mungu, na hiyo madhabahu ya Mungu utakuwa umetenda kwa Mungu. Ukitenda kwa madhabahu ya mganga kienyeji, umetenda kwa shetani na umetenda kwenye madhabahu ya shetani. Hivyo sasa, imani zote mbili, kwa shetani ama kwa Mungu, lakini imani kuu, Mungu atupa imani. Kumbuka Lucifer hakuumba, Lucifer hajawahi kufanya chochote, lakini yeye aliumbwa na Mungu. Baada ya kiburi alitaka kupanda hata juu ya utukufu wa Mungu. Mungu akasema atakurudisha chini mpaka pande za chini. Ndivyo ilivyo. Imani yako Mungu aliyokupa anahitaji utembee nayo kwa akili, utembee nayo kwa maarifa. Maana tumepewa na sehemu ya maarifa, tumepewa na Roho Mtakatifu, tumepewa Roho Mtakatifu wa Mungu ili atuongoze pia. Lakini pia inahitajika hekima jinsi ya kuenenda mbele za Mungu. Paulo anasema katika kitabu kile cha Efeso, mwenende mbele za hao wengine iwastahili watakatifu, mwenende mbele za watu wote jinsi inavyowastahili watakatifu. Kuenenda, kutembea katika imani. Tunatembea kwa imani. Sisi watu wa mwilini sana tunatakiwa kutembea kwa imani. Mambo yote tuyafanye kwa imani. Tunashiriki kwa imani, tunafanya huduma kwa imani, tunaomba kwa imani, tunaimba kwa imani. Kwa hiyo unaweza kuta mtu umetindikiwa ni kwa sababu uombi. Sasa nimekuja jaribu, nimekuondoa sasa hivi uombi. Na uombi sasa umeamua kurudi mpaka Misri. Ninapozungumzia Misri, umeamua kurudi kabisa utumwani, kumtumikia shetani. Na hiyo ndio dhambi Mungu ambaye anaichukia kupita vitu vyote. Mungu kumfananisha na vitu vingine, Mungu kumfananisha na takataka zingine za ulimwengu huu. Yaani unainua sanamu, unaenda kusujudia mtu, unaenda kusujudia waganga kienyeji, kusujudia shetani, kusujudia sanamu, kusujudia vitu mbalimbali, kusujudia chumvi na maji na sabuni. Hivyo vitu ni sanamu. Sikiliza nikwambie, haitakuwa tofauti sana na sanamu. Sasa hebu twende tukaone katika kitabu cha Waamuzi ile sura yake ya 3 pale katika kitabu cha Waamuzi, tuone jinsi gani madhara ya watu wanaweza kumwacha Mungu kwa imani, kuacha imani kwa Mungu ambaye amekuokoa. Yako madhara makubwa, madhara yatakayotokea, utapigwa na magonjwa, unaweza ukafukarishwa, unaweza ukajikuta kila siku unatibia, unaweza kujikuta kila siku hospitalini. Lakini ningekwambia, ungeambiwa kwa habari ya madhabahuni kwamba utenge muda hata umwabudu Mungu, utakwenda. Lakini iko saa inaweza ikaja kwako, hospitalini kitakuwa kituo. Ipo saa inakuja kwako, utajikuta kwenye mabaraza ya kata. Ipo saa inakuja kwako, unaweza kujikuta kila siku kwenye vikao vya mashauri kuamuliwa, au kila siku utakuta watu wamekukalisha vikao kwa ajili ya madeni, kwa ajili ya ambavyo tu umegeuka, umemwacha Mungu. Kumbuka Mungu aliyekuita, Mungu anapokuokoa anaweka na nguvu ya wewe kuendelea mbele. Hataki sababu sababu. Mungu anataka imani yako. Imani yako ndiye msingi wa kila kitu. Imani yako ndiyo msingi wa kila jambo. Bila imani uliyoiamini kwa Kristo, usipoweka uimara, imani yako itakuwa legelege. Ndipo itakapokuja swala kidogo tu, utajikuta umeacha hata ibada. Itakapokuja mambo kidogo tu, utajikuta umeacha kushiriki vipindi, utajikuta umeacha kushiriki kuhusu Mungu, na utajikuta unarudi nyuma taratibu taratibu. Ni nini? Inaanzaga mazoea kidogo kidogo.
Na ile kidogo kidogo inakupeleka unachukua raundi, utajikuta umeanza kutumia uchawi na ulikuwa umeokoka, utaanza kujikuta na waganga, utajikuta umeanza kutafuta mivuto ya madawa ya kienyeji, utaanza kuchoma, utaanza kupaka, na ilikuwa tayari umeokolewa na umepata neema. Na kumbuka ulitoka huko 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 ulikuwa, lakini kwa kupigwa na kupigwa ule yale jaribu lipokuja tu likakuondolea imani. Jaribu lipoingia ndani mwako limeondoa imani. Imani yako usikubali iondolewe ndani mwako kwa jaribu lolote. Kumbuka jaribu linaweza likaja likawa ni mtaji kwako kupeleka mbele. Inawezekana unapitia kipindi fulani ni mtihani tu ili uvuke uende mbele zaidi, lakini watu wengi hawajui. Ngoja tuangalie wana wa Israeli katika kitabu cha Waamuzi. Kwa nini walipitia mabaya? Kwa nini? Ni pale walipoisaliti imani. Ukisaliti imani uliyoipokea, kumbuka utapitia mambo. Kuna wakati utafuatwa, utaambiwa na rafiki zako, utafuatwa na washirika wenzako, utafuatwa hata na rafiki na wapendwa, utawaambia sasa hivi sina nafasi ya kumwabudu Mungu, sasa hivi sina nafasi ya ibada kwa sababu kuna jambo fulani limeniteka, kuna jambo fulani limenipa uzito, lakini ngoja nikuangalie haya wana wa Israeli waliyafanya. Na hii ndio aliyoifanya. Kazi yako inaweza ikawa sanamu, kazi yako inaweza ikala muda wa Mungu. Kumbuka tuliumbwa kwa ajili ya ibada, na kumbuka imani yako. Majaribu yanapokuja, watu wengi wameharibikiwa. Watu wengi wameharibikiwa kwa kuiacha imani, na majaribu yalipokuja yalileta changamoto, wameacha imani. Imani yako ukiwa legelege utaweza kushinda. Lazima uwe mtu jasiri katika imani. Kwa sababu gani? Tuwaone wana wa Israeli. Kuna kipindi hichi cha Waamuzi walipokuwa wakielekea, wanaendelea kusimama katika taifa la Israeli. Waamuzi waliendelea kuamua wana wa Israeli, lakini kipindi kilichokuwa kinafika cha hali mbaya kwenye maisha yao, inawezekana kutindikiwa, kukosa vitu au kukosa fedha au kukosa mahitaji aliyohitaji. Ilifika sehemu wakajikuta wanaenda kumtumikia Mungu mwingine anaitwa Baali. Hebu tusikilize. Ikawa baada ya kufa kwake Yoshua mwana wa Nuni. No, wacha niende sura ya 3. Hii nimeenda sio yenye naitaka. Sura ya 3 mstari kuanzia wa 7. Mstari kuanzia wa 7. Biblia inasema hivi. Na acha tu nianze wa kwanza ili tujifunze zaidi. Naomba nianze wa kwanza ili tujifunze vizuri zaidi. Kumbuka kwamba msingi wangu wa neno langu nalolisema ni kwamba watu wengi wameacha imani majaribu yalipokuja, na watu wengi wako kwenye madhara makubwa, wako kwenye mateso, na watu wa namna hii wako kwenye hali mbaya, na kutokana na ulimwengu ulivyo sasa ni watu ambao wanazurura. Leo utamkuta huku, kesho utamkuta kule, kesho utamkuta kule, kwa sababu ya majaribu. Jaribu, kumbuka, linaweza likaja ukiwa nyumbani kwako. Kama ilivyo, unaweza kukuta watu wawili wamepishana katika nyumba, mke na mume wamepishana, lakini si mwanzo wa mwisho hiyo ndoa kwa itavunjika siku hiyo, lakini watatengeneza tena, kwa sababu jaribu limekuja. Wakiwa ni watu wa Mungu, watatambua hili ni jaribu limekuja, shetani anataka kutupepeta. Yesu aliwaambia wanafunzi wake aje? Aliwaambia Petro, shetani amekuja ili apate kuwapepeta. Shetani anakuja ili apate kuwapepeta ni watu dhaifu ambao hawataki, udhaifu wao uko namna hii. Shetani anapowapepeta watu akijua wana imani, watasimama, wataomba, watasimama, wataendelea kujishika, watainua upendo, watazidi kumshinda. Hapo shetani utamshinda. Lakini baada ya kupepetwa utaona makapi yanapepeteka. Ukipepeta ngano au maharagwe au chochote kwenye ungo utaona vinapeperuka. Kwa hiyo kupepetwa, watu wepesi wa imani ni rahisi sana kupepetwa. Ukipepetwa kidogo tu umepeperushwa. Chochote kitakachopita mbele yako ni upepo, umepeperushwa. Kwa sababu gani? Umepepetwa. Lakini vitu vizito, mahindi na ngano, mchele, utaviona vinapepetwa, lakini vyenyewe vinabaki mle ndani ya ungo. Maana yake hiyo ni imani kubwa, imani iliyo strong. Hiyo ni imani nzito, imani yenye kustahimili. Maana uliokoka lakini hauko mbinguni, unaishi duniani kwenye vita kubwa, unaishi na watu na changamoto zipo. Kuna magonjwa, kuna malaria, kuna homa, kuna kutindikiwa fedha. Maana tuko kwenye ulimwengu wa uhitaji kama wengine na utafutaji. Kwa hivyo usije ukajidanganya kwa imani kwamba uliokoka haitakuja njaa, haitakuja hivi. Magonjwa yapo na kila kitu kipo. Mtu anayekufundisha kwamba magonjwa hamna ni kazi ni kwa watu wasiookoka tu ndio wana magonjwa tu. Hapana, si kweli. Tupo hapa, chombo kinachotumika ni design yote iliyopo katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunaweza tukastahimili tusiwe wagonjwa kwa muda mrefu na Mungu akatusaidia. Tunaweza kuepukana hivyo kwa sehemu sehemu, lakini ni njia mojawapo imeachwa katika mazingira yetu ili kuweza kutufundisha sisi kuweza kumlingana Mungu zaidi, Tunapomlingana Mungu zaidi, ndipo Mungu anatuepusha na vitu mbalimbali. Unaona? Kwa mfano nikupe tu shuhuda kidogo. Inawezekana kabisa ukaweza ukakaa miaka 3 4 bila kusikia kwenda hospitalini wala kupoteza pesa. Unaweza kasikia tu uchovu, hali ya kawaida. Watu wanakaa hivyo. Kuna watu kabisa hawajaugua mamiaka. Kwa nini? Wanamlingana Mungu na kuzidi kumwangalia Mungu wao. Na mtu anapitia vitu vidogo, labda kukosa chakula leo, lakini si maisha. Anaenda anakula na kesho. Kama anatafuta kazi si kukosa kabisa, ataenda na kesho anakula. Hebu tuangalie maandiko yanavyosema. Basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili kuwajaribu Israeli kwa hao, yani awajaribu hao wote hawakuvijua vita vyote vya Kanani. Mungu aliacha mataifa baadhi katika taifa lile, katika ule mji wa Kanani, ili kuwafundisha ama kuwajaribu Israeli wale ambao walikuwa hawajawahi kuvipiga vita vyote vya Israeli. Kuna watu hawakuvikuta vita Israeli. Unawezekana hata ni wewe umeokoka, unatembea na wokovu wa baba yako, hujakutana na vita yote. Uliokoka, baba yako alipambana, aliomba, lakini unamfuata baba yako, labda hujakuwa na vita yote kwa sababu umetembea na wokovu wa baba yako. Lakini sasa inakupasa utoke mwenyewe kibinafsi, ukiri, uamini, maana wokovu wa baba ni wa baba na wa mama ni wa mama. Biblia inasema katika kitabu gani cha Ezekieli? Ni Ezekieli 18 mstari wa 20. Inasema hivi, wala baba hatachukua dhambi ya mtoto wake, wala mwana hatachukua dhambi ya baba yake, wala mke hatachukua dhambi ya mume wake, wala mama hatachukua dhambi ya watoto wake, wala mtoto kuchukua dhambi ya baba yake. Sijui unanielewa. Kwa hivyo Biblia inasema atendaye dhambi, roho itendayo dhambi ndio itakaye kufa. Kwa sababu gani? Ni roho itakayotendayo dhambi. Roho irudie nyuma, roho inayoshindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu, roho inayoshindwa na kurudi nyuma kwenda kuitumikia miungu ya kigeni. Anasema alivyoacha ili kuwajaribu hao hawakuvijua vita, walikuwa hawajavijua vita vyote vya Kanani, walikuwa hawajavijua vita vya Kanani. Yawezekana uliokoka lakini hujajua vita vya Kanani, ulisikia tu tambarare tambarare. Lakini inakupasa ujue huwa kuna vita. Haleluya. Ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua hili ili kuwafundisha vita, hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Ikawa nasema hivi, aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti. Aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti. Kumbuka Wafilisti walikuwa ni mataifa mengine, yalikuwa sio Wayahudi hao wala sio Waisraeli. Haya ni kama tukiangalia ni Uchina na kadhalika. Wakuu watano wa Wafilisti Bwana alikuwa amewaacha ili kwa nini? Alikuwa amewaacha wakuu watano wa Wafilisti na Wakanani wote na Wasidoni na Wahivi waliokaa katika kilima cha Lebanon toka mlima wa Baal Hermoni, nasema Baal Hermoni mpaka kuingia Hamas. Hawa alikuwa amewaacha haya mataifa kutoka kwenye hizi kabila hizi. Anasema watano watano alikuwa amewaacha. Naye aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, apate kujua kwamba watamsikiliza amri zake, watasikiliza amri za Bwana alizowaamuru baba zao kwa mkono wa Musa. Aliwaacha hao ili kuwajaribu Israeli, ikiwa kwamba kama watasikiliza amri za Bwana alizokuwa ameziacha kinywani kwa Musa au moyoni mwa Musa. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo mengine Mungu anaweza akayaachilia, yapo na hayawezi kuondoka katika ulimwengu huu, tupo nayo mpaka siku tutakapokuja kuchukuliwa, ili kuipima imani yako, kujaribiwa wewe, ili uweze kusimama imara. Kama je, utaikiri sauti ya Mungu, utakiri amri ya Mungu, au yanapokuja magonjwa yaliyozidi mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, ndipo nasema hapana, inawezekana Mungu hajajibu. Lakini neno lake linasemaje? Amesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Lakini amesema ombeni bila kukoma pia. Lakini wewe unapoomba miezi miwili mitatu, je, ulishajitafakari vizuri kuhusu yule mama aliyokuwa amepinda mgongo miaka 18? Lakini tuache miaka 18. Je, ulishatafakari kuhusu yule kilema aliyekuwa tangu kuzaliwa tumboni kwa mama yake alikuwa kilema na alikuja kupona? Biblia inasema aliponywa akiwa na miaka 30. Je, kumbuka miaka 30 ni umri wa mtu mkubwa, eh? Ni umri wa mtu mkubwa. Lakini wewe umeomba wiki mbili, wiki moja, siku tatu, umeshakata tamaa na umerudi kwa waganga kienyeji. Yaani umeenda kufanya Mungu ni mdogo, waganga, shetani ni mkubwa.
Kumbuka hiyo ni dhambi kubwa na mbaya, kurudi nyuma kuabudu miungu mingine, kuabudu Mungu asiye Mungu, kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwenda kwenye matambiko, mila na desturi, kwenda kutumikia vitu vilivyo sanamu kabisa. Anasema aliwaacha ili waweze kuwajaribu Israeli. Kumbuka Mungu anatumia vitu, na wakati mwingine unapomwona shetani huyu huyu, Mungu alijua kutaka kupanda kwenye kiti cha Mungu cha juu, Mungu akamsambaratisha, akamrudisha chini, akamtupa. Huyu huyu ni chombo cha Mungu, Mungu anakitumia kwako. Siku unaposhindwa kusimama imara katika imani, Mungu anayemtumia kufanya hayo matatizo kwako ni shetani anayekuja kuleta hayo. Roho mbaya shetani anaingiza kwako kuja kuleta mateso. Kwa hiyo kuna wakati unahitaji kusimama imara. Yanapokuja changamoto ndogo ndogo, sio wakati wa kusema Mungu ameshindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Kumbuka amesema kwa kinywa cha nabii Yeremia kwamba yeye ni Mungu wote wenye mwili. Je, kuna neno gani linalomshinda? Yeremia akasema hapana, hakuna neno gumu kwako. Wewe ni Mungu. Aliyesema ombeni ni Mungu. Alisema tafuteni ni Mungu. Bisheni mtafunguliwa ni Mungu. Leo hii linakuja jaribu dogo sana, mambo madogo sana, unashindwa kusimama na Mungu, tena unamwacha Mungu, unaenda kwenda kutumikia vyanzo vingine. Yaani jambo hilo ni jambo baya kabisa. Ni jambo ambalo linaonyesha imani yako imekufa, ni mfu, na utaingia kwenye matatizo. Ndio pale utakapoanza kujikuta unaingia kwenye hali mbaya. Aidha waganga kienyeji watakumaliza, watakuibia uishe hela. Aidha ndipo utaenda kununua maji na chumvi na vitambaa kutwa kutwa nzima. Utajikuta unaishiwa. Ndio pale utaambiwa maombi ya 200,000, maombi ya 500,000, maombi ya milioni, maombi ya laki, maombi ya 50,000. Ndipo pale sasa utajifunza sasa, je, imani. Nazungumzia imani. Imani sahihi iko katika Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, sio nafsi zenu, wala sio baba yako, si mama, sio mjomba, bali ni kipawa cha Mungu. Anasema katika Waefeso ile 2:8. Na tena ukiendelea vizuri anasema katika ile Waefeso 1:4, aliwachagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Aliwachagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ni Mungu mwenye uweza wote na mamlaka yote. Kumbuka, na ile imani inatakiwa kuja ndani mwako ni ile iliyotoka kwa Mungu, maana umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Unatakiwa njia ni ile kuamini kazi ya Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wengi sana leo mnaumia, watu wengi leo mnateseka kwa sababu ya kuiacha imani. Na imani mliachaje? Uliacha lipokuja jaribu kidogo, jambo lipokuja likadumu kwako wiki mbili, wiki tatu, ukasema Mungu ameshindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Kuna mtu uko hapo sasa hivi unanisikiza, wengine wanasema ni heri atakufa. Jaribu lipotoka kwenye ndoa tu, ni heri atakufa, ni heri tu nimwache huyu mwanaume, ni heri tu tuachane. Hilo ni jaribu. Sikiliza, Bwana anasema aliwaacha watu watano ili wafanyeje? Waliwaacha wakuu watano wa Wafilisti. Na katika mataifa mengine tumeona hapo akasema kama vile Mhivi aliwaacha hapo, Wahivi, tena aliwaacha Wasidoni, Wakanani, aliwaacha wote ili wapate kuwafundisha, ili wapate kufanya kitu, ili kwamba apate kujua kama watatii amri za Musa. Yawezekana magonjwa yanakuja ili tujue, ili Mungu apate kuthibitisha kweli wewe umeamua kuambatana naye. Inaweza ukalisikia neno baya kwa rafiki yako, kwa jirani yako kwamba amekusema, lakini unaweza ukasikia taarifa mbaya ili tu kupima imani yako. Je, utaendelea kusimama imara ama ndio utaanza kutangatanga? Je, ulishawahi kujiuliza vitu vya namna hii? Imani yako ndio inayotafutwa, imani yako ndio inayopimwa. Kumbuka, imani ndio mtaji. Mwimbaji mmoja ambaye ni Mwasonga alisema majaribu ni mtaji. Mtaji wa nini? Imani kuongezeka, imani kupanda juu. Mimi ninayezungumza sahihi nina ushahidi wa mambo mengi sana yametokea. Mambo mengi, kwa sababu nimepitia vitu vingi sana vigumu. Kwanza vita vya imani, vita vya imani, vita vya huduma. Amen. Vita vya huduma. Kwa hiyo najua nini cha kufanya. Vita vya huduma vinaweza vikainuka vita vikubwa sana. Ukasikia maneno hata mtu tu anaye wa karibu akakusema, wale wale ambao umeongoza wakakusema, lakini najua hii ni vita ya imani. Unaweza ukasikia neno baya, gumu, zito, lakini sasa unajua hii ni vita ya imani. Vingine kabisa ni vitendo vilivyo vinaweza kujitokeza vikajiashiria na ukatangazwa hivi na ukasema vile, lakini unajua hii ni vita ya imani. Sasa hayo yote yaliachwa ili kuzipima imani, na imani inapopimwa haijalishi itakuja ukafikiri kwamba itapimwa kwa jambo zuri, inaweza kaja mambo magumu kupita kawaida. Emfikiria kwa habari ya Yusufu kwanza kidogo. Yusufu ambaye alizaliwa kwa Yakobo, kwa mama ambaye ni Raheli.
Kumbuka vita aliyoipitia, kwamba amepata kuona ndoto na ndoto zake anawasimulia ndugu zake, ndugu zake wanatafsiri kwamba utakuja kutumiliki labda hivi na hivi. Wanaenda, baba yake anaona, anamwambia baba, nimeona nyota na mwezi vinainamia hivi. Baba anasema na wewe kweli, mimi na mama utakuja kutumiliki na ndugu zako. Ikawa ni kitu kama cha ajabu. Lile ni kama ni jaribu kwa Yusufu, lakini lilikuwa pia linaipima imani yake, lakini pia lilikuwa lina nguvu ya kutufundisha kwamba majaribu yanapokuja yanatusogeza. Usikate tamaa juu ya jaribu, hata kama unapitia vitu vigumu namna gani, ni heri ukamlingana Bwana Yesu. Bwana Yesu ndiye aliyekufa msalabani, jaribu alijafa msalabani. Yesu ndiye alienda Kalvari, Yesu ndiye alienda kaburini, Yesu alifufuka, yuko mbinguni. Ndiye rafiki wa kweli. Mshike Yesu sana. Yanapokuja majaribu kama moto, mshike Yesu. Yusufu pamoja na majaribu aliendelea kusimama imara, na kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Yusufu na alikuwa amemfadhili, alikuwa amempa na kibali. Utakapokuonyesha nia ya ndani, achana mambo ya nje, sifa za mdomoni, kujionyesha najua, kuwa na mjuaji, onyesha dhamiri ya ndani kuhusu Mungu wako. Kile utakachokuwa nacho utakiongea kitoke moyoni. Dhamiri ya ndani itakutetea. Ndio imani. Imani inakaa ndani, achana imani ya nje nje tu mdomoni. Hii ya nje nje mdomoni sio imani ya kufuata mkumbo, ya kukurupuka, ya kufanya vitu ambavyo vya hisia hisia. Achana hisia. Hisia zinadanganya mara nyingi, hisia zinapoteza imani. Mtu mwenye imani hata litokee jaribu, utamsikia anasema Bwana atafanya, Bwana anafanya, kwa sababu ni Bwana ndiyo, sababu ni Bwana ndiye aliyetuokoa. Bwana ndiye aliyetuokoa akatupa imani. Imani tunayoshika ni kutoka kwa Bwana mwenyewe. Haleluya. Ninazungumzia madhara makubwa ya mtu aliyeacha imani. Madhara makubwa ni kuzidi kuumia na kuzidi kupotea na kuharibikiwa kwa sababu umeacha imani. Lilipokuja jaribu kama mtu wa rohoni, ulitafakari kwa njia ya mwilini. Hata ulipoonywa, ulipoambiwa, uliposaidiwa, hukutaka kufanya, ulikataa kwa sababu ni mjuaji, na mjuaji huwezi ukapata chochote katika ufalme wa Mungu, maana ujuaji nawe ni roho. Tena shetani ni mjuaji kupita kawaida. Ukitaka kujua hili, soma katika kitabu vya Wafalme. Yupo nabii mmoja akasema, ndipo Mungu mmoja akauliza, nani atatoka kwenda kumdanganya? Anasema mimi nitaondoka kwa pepo la uongo, nitamwingia, nitaenda kudanganya. Roho inayotoka kwa shetani, roho inaweza ikaachiliwa kutoka kwa shetani ili kukutia nguvu uweze kuzidi kushindwa kuelewa sababu ya ujuaji. Ujuaji ni roho mbaya na imeharibu watu wengi. Petro alikuwa ni kama mjuaji mjuaji, kierere, mjuaji mjuaji, lakini baadaye Yesu alimwambia Petro, kabla ya jogoo hajawika mara tatu usiku utakuwa umenikana. Unaona habari za ujuaji, kila kitu nakijua, najua hivi, najua hivi. Kuna wakati Yesu alimkemea Petro, akamwambia nenda nyuma shetani. Kwa sababu gani? Ujuaji. Ni nini alikuwa anakipinga? Alikuwa anapinga kwamba utaenda gerezani, utapigwa, utauawa. Akasema oh, nenda nyuma shetani, ninachokisema mimi sikijui. Kuna watu wengi sana mmeshauriwa, mmeshauriwa, mmesaidiwa, lakini kwa sababu sasa hivi ulimwengu ni mkubwa, nyumba za ibada ziko mahali pengi, basi hata ukaambiwa ukweli utasema nitahama, nitaenda pale. Utahama sana, utasumbuka sana katika ulimwengu huu na utateseka sana usipotambua habari za nini maana ya imani katika Kristo, imani katika Mungu, na kukosa moyo wa toba, moyo uliopondeka, moyo wa unyenyekevu ni moyo wa kiburi. Huu ndipo sasa, ili uje kunyenyekezwa ni mpaka Mungu aingilie kati. Hebu tuone wana wa Israeli. Anasema nimewacha mataifa kadhaa, tuone jinsi ya kufundishwa. Naye aliwaacha ili wajaribu Israeli kwa hao kupate kujua kwamba watamsikiliza amri za Bwana alizomwamuru Musa baba zao, alizomwamuru Musa baba zao kwa mkono wa Musa, alizoamuru baba zao kwa mkono wa Musa. Basi wana wa Israeli wakaketi kati ya Wakanani, hao Wahiti na hao wa Amori na hao Waperizi na hao Wahivi na hao Wayebusi. Wakaona binti zao na wakaoana na binti zao na binti zao wenyewe wakawaoza wana wao wanaume na kutumikia miungu yao. Sasa kitu cha ajabu zaidi, walipoacha haya mataifa, hapa ndipo wakaacha zile amri, kuacha amri za baba zao ambazo Bwana aliamuru kwa mkono wa Musa kuwaambia baba zao. Hapa wameziacha amri kwa sababu Mungu aliwaacha hawa mataifa kibao hapa.
Unaona, aliacha haya mataifa. Aliacha kwanza hawa jamaa walikuwa wa kutosha. Mataifa yalikuwa kama, taifa la kwanza ni Mkanani mwenyewe, Mhiti, Mwamori, Perizi, Mhivi na Myebusi. Na mataifa 1, 2, 3, 4, 5, 6 aliacha. Sasa kumbuka haya mataifa yameachwa Kanani ili kuwajaribu Israeli. Maana ya kujaribiwa ni nini? Kujaribiwa sio ndio kwamba umeshindwa. Jaribu linapokuja sio mwisho wa kushindwa. Soma katika Korintho anasema jaribu halitakuja la uwezo wa kupita kawaida, bali Mungu ameweka na mlango wa kutokea ile jaribu. Sasa mlango wa jaribu unaweza kuwa ni kesho. Wewe umeondoka hapa leo, umeshindwa ile jaribu, umekata tamaa. Lakini kumbe ungevumilia leo, mlango wa kutokea ulikuwa ni pale ng'ambo kesho. Mstari wa 6 anasema hivi, wakaoana na binti zao, na binti zao wenyewe wakawaoza wana wao wanaume kwa wakamtumikia miungu yao. Soma hapo kwenye mstari wa 6 utakiona kitu cha ajabu. Hata Mungu iliyoandikwa hapo ni ya herufi ndogo. Baada ya kuenda Kanani, badala ya kushika amri za Mungu, alikuwa ameambiwa wasioane na wale makabila ya kule, wala wasishirikiane nao wale wa Kanani ambao walikuwa ni mataifa mengine. Hawa jamaa walichokifika kule wakavunja amri ya Mungu ambayo alileta kwa mkono wa Musa, kwa kinywa cha Musa. Wakafika kule wakaoana na Wakanani, Wayebusi, Waamori, Wahivi, wakaoana na watu wote na Wafilisti. Wakaenda wakaoa na wao wakaanza kuozeshana. Tendo hili lilikuwa ni tendo la kuanza kuivunja agano lao na Mungu. Hapa ndipo agano lao na Mungu lianza kuvunjika, na imani yao na Mungu wa kweli, Mungu mtakatifu, Mungu wa Israeli ilianza kuvunjikia hapa. Kumbuka, imani yako itaanza kuvunjika kutokana na vitu vitakavyoanza kuonekana. Hivyo vitakavyoanza kuonekana ndio imani yako itaanza kuvunjika. Lakini kumbuka, umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na imani ni ipi? Ni imani katika Kristo. Ndio pale anasema ombeni bila kukoma. Yaani ombeni bila kukoma ni imani haitakiwi kuwa na mwisho. Ukishaona umekoma kuomba, kumbuka imani yako imeanza kufa. Ukiona umeanza kushindwa kwenda kwenye ibada ambazo ulikuwa unashiriki tu, na ukawa na maswali mengi, unapoambiwa hiki unasema sasa una sababu nyingi, tambua tayari maisha. Hawa jamaa baada ya kuoana tu na kuozesha binti zao na kuoana na Wakanani na wao Wahiti na Wayebusi na hawa Waperizi na hawa Waamori, tayari wakaitumikia na miungu. Hapa ndipo walianza kuitumikia na miungu yao. Umeona? Baada ya kuoana nao tu, kukubaliana na yale majaribu. Jaribu likija ukikubaliana nalo, kumbuka tayari muda wowote utaanza kutumikia upande wa lile jaribu. Majaribu yanapokuja yatakuvuta kwenda kwa waganga kienyeji. Napozungumza sasa hivi, kuna mtu sasa hivi umeacha ukweli, umesharudi nyuma, unatumikia nguvu za giza. Na jaribu linaweza kuja la njaa, ukaingia kwenye tamaa. Wengine ni watumishi wa Mungu kabisa, wengine ni watumishi kabisa. Njaa na tamaa zimewaponza, wamerudi nyuma leo hii. Wanatamani sasa kutumia mvuto na maupako ya kichawi ili kujipatia fedha na kujipatia mali. Hatukuitwa kwa ajili ya fedha na mali, tumeitwa kwa ajili ya roho za watu zilizopotea dhambini. Mungu anapoachilia neema yake, tuhubiri Injili ili watu wapokee neema yake ije kwao iumbike, ili tuweze kuwaongoza wafike salama na kuwaelekeza ile kweli. Sasa ukishaona mtumishi wa Mungu unapenda fedha, unatamani mavitu ya ajabu ajabu, unaanza kutamani ujanja ujanja, tayari umeharibikiwa. Hapo tayari ni jaribu limekuja la njaa, jaribu limekuja la shida, jaribu limetokea, hilo limekuletea kizungumkuti. Umeamua sasa ufanyeje? Ukimbie. Ni bora sasa utumie ujanja ujanja. Na hii imeleta shida ni kwa sababu ya kizazi kilichopo leo hii, kizazi cha ukaidi, kizazi kilichojikataa. Hata leo utafundisha, hata kumtumikia Mungu kwa mali zako leo huwezi. Biblia inasemaje katika kitabu kile cha Misali? Soma ni sura ya 3 tu. Sura ya 3. Kisoma ile sura kusoma mstari wake sasa, mheshimu Mungu pamoja na mali zako. Je, wewe unamheshimu Mungu pamoja na mali zako? Wakati mwingine majaribu yanakuja kwenye maisha yako kwa sababu humtumikii Mungu na mali zako. Mali zako ni za kwako, Mungu unamuita tu kwa imani, kwa imani. Maana madhabahu iliyopo unatakiwa utumike pia na mali zako. Ulikuwa kwenye madhabahu za shetani wewe, ulikuwa unapeleka mbuzi, kuku, kila kitu. Lakini leo hii kwa Mungu unakwenda mikono mitupu. Lakini hujawahi kwenda kwenye nyumba ya mganga kienyeji, chifu, kwenda bila kitu chochote ilikuwa ni sadaka kwa yule chifu. Lakini leo kwa Mungu umepata neema, matendo yako umepoa. Je, ni sisi tulio watu wa nuruni tufanye matendo mema zaidi tumpendeze Mungu, ili atuvushe na kutuvundoa kwenye magano mengine mengine? Kumbuka wana wa Israeli, niko kwenye pointi yangu ya mstari wa 6. Wameenda, wameoza, wameoana, wameozesha na wakaozeshana mabinti zao. Baada ya kuozeshana wameanza kutumikia miungu mingine. Majaribu yanapokuja, tambua yanakuja kwa njia isiyo ya kawaida sana. Jaribu lako linaweza likaja ni kwa njia ya kuona mahitaji, kwamba wewe ndio una mahitaji kuliko watu wote ulimwenguni. Kumbuka imani yako itakapotindikiwa, utajikuta unaingia kwenye mateso makubwa, hasara kubwa. Ninapozungumza hivi, kuna watu wameingia kwenye hasara kubwa kwa sababu walishindwa na majaribu madogo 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 madogo. Sikiliza mstari wa 7. Wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Maovu hauwezi ukafanya mbele, yani uovu wote unaofanya unafanya mbele za macho ya Bwana. Maana macho ya Bwana yako mahali pote ulimwenguni, yanakimbia kimbia ulimwenguni pote yamuone mtu mmoja mwenye haki aweze kumpatia baraka za Mungu. Na mwovu ambaye anataka kugeuka, mwenye moyo wa toba uliopondeka, anataka kumgeukia Mungu, huyo Mungu anamrehemu. Macho ya Bwana. Nao wakamsahau Bwana Mungu wao, nao wakamtumikia Baali na Maashterozi. Mstari wa 7 unatuambia katika sura ya 3 mstari wa 7, wana wa Israeli walifanya maovu mbele za Bwana, na maanisha imani yao. Walitindikiwa kiimani baada ya majaribu. Baada ya majaribu yaliyokuja walianza kutindikiwa. Nao Biblia inasema wakamsahau Bwana Mungu wao, nao wakamtumikia Mungu wa kwanza, wakamtumikia Mungu anayeitwa Baali. Pili, wakamtumikia kitu kinaitwa Maashterozi, masanamu. Kaanza kutumikia miungu hiyo ya kule Kanani. Kwa hiyo hasira za Bwana zikawaka juu yao Israeli, naye akawauza na kuwatia mikononi mwa Kushan Rishathaim mfalme wa Mesopotamia. Na wana wa Israeli wakamtumikia huyo Kushan Rishathaim muda wa miaka 800. Mpendwa msikilizaji wangu unanisikiliza, kumbuka kuna wakati majaribu yanakuja, lakini si majaribu ya kukua. Yawezekana ni majaribu ya kupeleka viwango vingine, majaribu yanayokuja kukuinua, majaribu ya kupeleka juu. Kumbuka Yakobo ananukuu tena katika ile Yakobo 5, anamnukuu Elia ambaye aliomba moto ukashuka kule, manabii wa Baali wakateketea. Anamnukuu kwa habari ya Elia alipoomba mpaka mvua ikanyesha. Biblia inasema Elia alikuwa ni mtu mmoja mwenye tabia moja na ya kwako wewe unanisikiliza. Tabia ya kukata tamaa, tabia ya tamaa mbaya, tabia ya kukasirika ovyo, tabia ya kukwazika. Majaribu yanapokuja unakwazika, hata upepo ukija tu unakwazikia upepo. Pendwa, inapokuja jaribu, hebu kuwa mwepesi wa kupiga magoti na kumlilia Mungu. Sio wakati wa kutafuta vyanzo vya wanadamu. Kumbuka, unapoenda kwenye chanzo cha mwanadamu chochote, shetani anakuwa amekwisha atendi kwa yule mtu, ameshawenda kuweka defense, amekwisha peleka neno. Kumbuka, shetani ni kiumbe cha roho. Naizungumza ni mtu ambaye nimetoka kwenye professional za ulimwengu wa giza. Shetani ni roho na yeye ni kiumbe kinachotenda katika roho. Kumbuka, kiko mahali popote ulimwenguni. Shetani ni roho ambayo iko mahali popote ulimwenguni. Kwa hiyo unapokutana na jaribu, unataka kwenda kwa mtu mwingine kusimulia jaribu lako, na yeye utakuta shetani amekwisha weka neno ndani mwake, kama alivyofanya kwa yule nabii mzee. Na yule nabii mzee aliyekuwa ameambiwa, yule mtu wa Mungu alikuwa ameambiwa asile mahali popote. Kumbuka, pepo la uongo lienda likamwingia tena mtu mwingine, naye alipokuwa akienda kule likafika pepo tayari limesha kwenda kuweka attention kwamba wewe Mungu amesema usile mahali popote, hutakufa wewe, kula tu, kama alivyofanya kwa Adam na Hawa, shetani alivyomwendea. Piga picha ya Adam na Hawa kule bustani ya Eden. Adam na Hawa bustani ya Eden walikuwa wameambiwa asile kabisa tunda la mti wa mema, ujuzi wa mema na mabaya. Lakini shetani alikuja akasema ni hivi. Na ukiangalia picha rahisi, yawezekana tayari ndani ya Hawa kulikuwa tayari kuna nguvu. Kwa hiyo jaribu linapokuja usichukulie ni kitu cha kawaida, kuna nguvu inaambatana na lile jaribu. Na sasa unapoenda kwa mtu, kumbuka yule mtu unaenda kwake, shetani ni kiumbe cha roho, kitaenda kumwekea ile nguvu aone jinsi ya kukuambia. Biblia inasema katika Mathayo, msijiulize mtakapoenda huko nje. Sasa kama tu Mungu anasema msijiulize ulize mtakachosema huko nje Utapewa na Mungu cha kusema unapoenda mabarazani, kwenye makesi, kwenye matatizo. Kumbuka na shetani naye unapoenda kwa mtu akusaidie jaribu hilo, asipokuwa mtu wa rohoni na muombaji, asipokuwa muombaji na mtu wa rohoni, kumbuka atazidi kukupoteza, utatokomea kabisa, atakuua na kiroho, atakufanya na usimpende Mungu na usipende tena hata ibada, usipende ushirika na hautawapenda wachungaji. Kwa sababu gani? Hautapenda watumishi wa Mungu wala washirika wenzako hautawapenda, kwa sababu tayari shetani ameweka mazingira ndani ya yule uliyoenda kumsikiliza ushauri kwake. Kumbuka shetani ni kiumbe mwenye roho sana, mwenye nguvu sana. Yesu alipotoka kuomba siku 40 alikuwa amefunga. Yesu kumbuka ni Mungu, lakini alipoongozwa nyikani, kule nyikani kulikuwa na sauti mbili, sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Sauti ya shetani huwa ni kubwa sana, sauti ya Mungu huwa ni ndogo sana. Kwa hiyo majaribu yanapokuja inakupasa uwe makini sana, na hata unapoenda kumuuliza mtu jitafakari, naenda kumuuliza nani? Nakumbuka kipindi kile nilipokuwa nafanya huduma mara ya kwanza, nilikuwa nafanya kazi mbalimbali, kuchimba mashimo ya choo na kadhalika, na hutumika naenda tu kuombea watu wangu vizuri. Siku ya siku nililetewa maono nikiwa nimetoka kufanya kazi moja na yule bosi hakuwa amefika kwa wakati kwenye ile kazi. Kirudi nalalamika kuhusu ile kazi, jinsi gani kazi yangu imesimama. Ndipo Roho wa Mungu nilisikia katika maono, ninaambiwa mimi sikukuitia ile kazi, nimekuitia kazi ya kuhubiri. Kumbuka mimi si mtu rahisi rahisi. Nikaingia kwenye maombi ya siku 40, niliweka nadhiri nikasema, Mungu, isipokuwa ni wewe umesema niache hii kazi nyingine kwa ajili ya watu wako, mimi nitaomba mpaka kufa kwa ajili ya sauti hii. Ndipo nilipigia mchungaji mmoja kwa habari ya ile sauti, nikamwambia hivi, Mungu anaweza kumuita mtu mwingine asifanye chochote, awe ni kazi tu ya kuombea watu? Ndipo akaniambia hakika nataka nikwambie ndivyo ilivyo, tena ukiendelea hutapata chochote. Nikamwambia mimi, kumbuka hapa nilipo hata sabuni ya shilingi 100 naikosa. Akaniambia tena ukiendelea utakosa hata hiyo 100, utakosa hata 50. Hiyo sauti ni itii. Nikasema hapana, sikujirisisha wala kusikuwa simple sana. Nilichukua sauti yake nikakaa nayo, lakini sema Mungu, kuanzia leo naingia maombi ya siku 40, na hizi 40 usiponijibu kama ni wewe, nitaomba mpaka kufa. Nitaomba mpaka nini? Kutoa roho kama si wewe Mungu. Nakumbuka kabla ya maombi yangu kumaliza siku ya 40, siku ya tatu imebaki, siku ya tatu kwenda mwishoni siku ya 40, Mungu alisema na mimi. Na kabla ya hizo siku tatu Mungu alianza kusema na mimi. Siku ya kwanza tu alituma mjumbe. Alikuja mtu na katika mazungumzo yake na maombi yake nikapata kujibiwa. Maana nilikuwa nimeweka nadhiri nikasema kama Gideoni alisema ngozi iwe kavu mara tatu, ikawa kavu ikawa mbichi, Mungu na ni wewe utasema. Na siku hiyo hiyo nilikuwa na ibada kanisani, ni mtu mmoja aliniletea kilo ya mchele akasema nimesukumwa huko, sikutaka kumwambia, ndipo najaribu. Usifanye vitu kwa kukurupuka, usifanye vitu kwa kukimbia kimbia. Utajikuta umerudi kwenda kutumikia miungu ya kigeni, utajikuta umeenda kwenye maagano ya kichawi, utajikuta umerudi kwa waganga wa kienyeji, utajikuta umeacha imani, utajikuta umeacha wokovu, utajikuta umeenda kuomba nguvu za Freemason. Na Mungu wetu ana nguvu kuliko Freemason. Mungu wetu ana nguvu kuliko Illuminati. Mungu wetu ana nguvu kuliko waganga wa kienyeji. Mungu wetu ana nguvu kuliko wachawi. Mungu wetu ana nguvu kuliko majini. Kwanza ukiwa una akili timamu, na ninaongea na mtu mwenye akili timamu, kumbuka Mungu ameumba vitu vyote vionekanavyo na visivyoonekana, vyote viko chini ya mamlaka yake. Kumbuka Mungu ndiye Baba. Kama ni Baba, ni Baba mwenye uwezo na watoto wake, hashindwi na jambo lolote. Kumbuka nazungumza sasa hivi na mwanaume na mwanamke, wote mna familia, haiwezekana nyumbani. Ikiwa wewe unaweza kuwapatia watoto wako mahitaji ya asubuhi, unawapatia mahitaji ya chakula na mavazi, ada za shule mpaka wanaenda kujitegemea. Sasa kumbuka mfano wa baba duniani na wewe mfano wa mama hapa duniani. Sasa tuna mfano wa baba mbinguni. Mungu ni Mungu, hawezi kushindwa na mahitaji ya watoto wake. Ikiwa wewe mtoto, wewe baba, wewe mama unajitahidi kupata mahitaji ya watoto wako, unaye Mungu ni baba yako mbinguni, naye ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Shida umejirahisisha leo hii, ndio maana umejirahisisha sana, umejiingiza kwenye mambo ya urahisi, na teknolojia ilivyokuwa kubwa na mambo ya digitali, basi simu zimekuwa ni rahisi, unajiingiza kwenye mambo ya ovyo ovyo kirahisi. Wakati huu sasa utajikuta umeanza kuchati, utajikuta umeanza kutafuta watumishi mbalimbali kwenye mtandao. Kumbuka utapoteza muda na mafuta uliyoyasikia siku ya kwanza na ile mafuta uliyoyapata yanawafundisha ndani, na sauti ya kwanza haiwezi kuondoka kwenye maisha yako. Kumbuka hichi kitu tunachokisema. Watu wengi mnaharibikiwa kwa sababu ya kushindwa kuvumilia majaribu, mnaikana imani. Kuikana imani utajikuta kwenye mateso makali. Bwana wa Israeli baada ya kuwa Kanaani, na Mungu ameachilia wajaribu watu wale wale mataifa ya Wajebusi, wa Perizi, wa Hivi, aliwaacha mle wa Amoni ili kuwajaribu Israeli. Ghafla Wameingia kwenye majaribu machache tu. Mstari wa 7 anatuambia wameanza kumtumikia Baali na Maesterosi. Maana yake ni kutindikiwa na imani. Mstari wa 8 anatuambia hii, kwa hiyo hasira za Bwana ziliwaka juu yako. Kumbuka hasira za Mungu zikiwaka juu yako, kitakachotokea utajikuta wewe ni mgeni mahospitalini, utajikuta vikao vyako polisi mara kibao, utajikuta kwenye mabaraza ya ukoo. Kwa sababu gani? Umemwacha Mungu, umetumikia mabaali na maesterosi, umetumikia miungu wengine, imani yako umeiondoa kwa Mungu aliyekuita, umemwacha Mungu. Biblia inasema walimsahau Mungu. Walimsahauje? Walimsahau kutokana na majaribu au shida zilizokuja. Inaweza kaja shida zikakufanya umsahau Mungu. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa Misri utumwani, na Farao aliyoinuka mpya Ramesses aliwapa utumwa mkali ili wasahau hata Mungu wao, wasahau kwao. Majaribu yanaweza yakaja ili umsahau Mungu, useme Mungu hayupo, umtukane Mungu. Na Mungu yupo, anaishi, anakusikia wewe mtu unayezungumza na wewe. Kuna mtu mmoja unakaribia kurudi nyuma na unatamani kutumia mahirizi na makafara saizi. Sasa hivi umerudi nyuma, unatamani kwenda kutumikia sanamu tena. Sasa hivi umetamani kwenda kuwa kahaba, ujiuze upate fedha ya aibu. Hiyo ni sanamu. Sasa hivi unatamani kwenda kuwa shoga ili ukauze mwili wako upate fedha. Kwa sababu gani? Imani yako imetindikiwa na umefika mwisho, unasema hapa ni mwisho. Mungu hana mwisho. Mungu hana mwisho. Mungu ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Jaribu lako lina mwisho mama, jaribu lako lina mwisho baba, jaribu lako lina mwisho dada. Shida ni kiburi chako, shida ni ujuaji wako, shida ni kukata tamaa kwako, shida ni wewe ulivyojiweka. Mungu ana nguvu zote. Mungu ana nguvu zote. Mungu ni tajiri. Mungu ndio mwenye vyote. Biblia, hujasoma Biblia? Inasema hivi, vyote, yani Biblia inasema fedha na dhahabu na vyote vilivyoijaza nchi ni mali ya Bwana. Kwanzia wewe mwenyewe unayezungumza na wewe, wewe unayekata tamaa, wewe unayetaka kujiuza mwili wako kwa ukahaba upate kula, wewe unayetaka kuchukua, unayetaka sasa kuharibikiwa kwa ajili ya ukahaba, unayetaka kujitoa sasa kuwa shoga, unayetaka sasa kujitoa kuweza kuonga ili upate kwenda kupokea mali, unayetaka kurudi nyuma kutoa masadaka ya kafara, urudi kwa ganga kienyeji. Wewe ambaye unarudi nyuma, na kuna mtu umesharudi nyuma naongea na wewe. Saizi unatumia mavumba, saizi unatumia maji ya mvuto, saizi unatumia maji ya upako. Upako huo umetoka wapi? Upako wa aina gani? Upo upako ndani ya jina la Yesu Kristo, ukiliamini jina la Yesu na kulitii jina. Shida yako ni uvivu. Uvivu wako ndio unakuponza, kukwazika ovyo. Dharau ndio zinakuponza. Lakini ungekuwa mnyenyekevu, na mnyenyekevu, watu wa Mungu ni wanyenyekevu. Aliye wa Mungu ni mnyenyekevu, anaona rehema. Aliye wa Mungu ni mnyenyekevu, anaona toba. Hauna toba kwa sababu ndani yako hakuna Mungu, hauna Kristo ndani yako. Ndio maana huna toba. Uliponywa hauonyeki. Uliponywa unakimbia kwa sababu makanisa ni mengi. Utazidi kuwa malaya kukimbia kimbia kwenye madhabahu za watu. Na ndio kukimbia kimbia maradai, unafika kule napo unakutana na changamoto, unakimbia, unakimbia, unakimbia. Utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa una kikao kama Habili. Lakini ni heri ukageuka. Usijichanganye. Wana wa Israeli walipojichanganya na watu wa Kanaani tu, na Mungu aliwaacha makusudi. Kumbuka majaribu yapo ulimwenguni kujaribu imani yako. Je, sasa utakimbia leo hapo, utakimbia pale, utakimbia pale, utakuwa mgeni wa nani? Kila siku watakuona kule, watakuwa kule. Siku itakapokuja shida kubwa, aidha limetokea shida, ndio kuna shida kubwa, tuombage matatizo, shida kubwa imetokea. Siku ile wanasema mchungaji, tuje hapa leo tufanye hivi 1 2 3. Wanasema alikuja hapa, alikuwa anatusalimia anapita. Watu wengi leo kila kanisa anapita, anasema ile nimeenda nimesalimia, leo nimepita nimesalimia, leo nimesalimia. Umekuwa kahaba. Kahaba, unazini kwenye makanisa ya watu. Unazini kwenye madhabahu za Mungu. Unatangatanga, unamzini Mungu. Ndio utatoka utaenda kuzini sasa na miungu mingine kama wana wa Israeli walivyomzini Mungu. Hasira za Mungu zikawaka. Hasira za Mungu zikiwaka kwa ajili yako. Hasira za Mungu zikiwaka kwa ajili yako. Utakuwa mgeni mahospitalini, utaenda kuuguza, utaenda kutibia. Na wakati mwingine umeambiwa kwa habari za ibada ukasema hamna, sasa hivi na mambo mengi, nimetingwa na mambo fulani fulani. Sikiliza nikwambie, iko saa inakuja. Utakumbuka maneno haya, utayakumbuka wewe mtu unayenisikiza. Wewe mwanamke, wewe baba, wewe kijana, wewe mwanafunzi, utayakumbuka haya maneno. Ni heri ikija shida uwe mvumilivu kama Ayubu. Ayubu alikuja majaribu makubwa, lakini Mungu alijivunia Ayubu. Wewe Mungu anajivunia nini? Jaribu kidogo unataka kutoa mwili wako ukahaba. Jaribu kidogo unataka kuwa shoga. Jaribu kidogo unataka kwenda kutapeli. Jaribu kidogo unataka kwenda kuiba. Jaribu kidogo unataka kuwapiga, hata kupigana ngumi na wenzako. Jaribu kidogo unakimbia kimbia hata kwenye ushirika wako.
Je, utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa wa nani wewe? Biblia inasema hasira za Bwana zikawaka juu ya wana wa Israeli. Kwa nini? Walimwacha Mungu wao wakaenda kuabudu miungu mingine. Una walimu wengi duniani, lakini sikiliza, kuna walimu wengi duniani lakini tunaye baba mmoja. Baba ni mmoja, lakini ulimwenguni kuna baba wengi. Paulo anasema katika Wakorintho, walimu ni wengi lakini baba ni mmoja. Baba ni mmoja. Unatakiwa kusikia sauti ya baba. Walimu ni wengi sana. Ndio maana kwenye madhabahu, hata kwenye kanisa lenu unaloabudu, utaweza kusikia kuna habari ya nini? Kuna habari ya kuleta mgeni aje kutufundisha semina. Yule sio baba yako. Baba yako ni yule Mungu amemleta mbele yako wakati wote, anayewasiliana na Baba wa mbinguni, wanayewasiliana vyema na Baba yako wa mbinguni. Yeye ndio amewekwa pale kama baba akulinde roho yako, akuongoze, uondoke kwenye huu ujinga ambao watu wengi sana mmefundishana makanisani. Mchungaji hawezi kunipeleka mbinguni, mshirika mwenzangu hawezi kunipeleka mbinguni. Mpumbavu wewe. Ukisafiri kwenye magari kule stendi kwenu, unapoenda kusafiri, unaenda kuchagua habari ya gari nzuri. Unaposafiri na ndege, unaenda kutafuta historia nzuri ya kampuni ya ndege hiyo, kwamba ndege hizi hazina historia ya ajali, unasafiri na hizo. Leo hii kwenye madhabahu unataka kuleta habari, oh Mungu, utaenda tu hivi na hivi, unatawanyika kama mbuzi asiye na kikao. Kumbuka mafuta yaliyoachiliwa juu ya mchungaji wako ulipoyasikia, yale mafuta yanatenda kazi kwako hata leo. Mafuta yaliyotoka kwa Mungu. Usiadharau mafuta ya Mungu aliyoachilia juu kupitia kuhani wake, juu uliosikia neno la uzima, juu ulisikia neno la kwanza la wokovu wako. Usidharau, lina nguvu. Haleluya. Wana wa Israeli walifanya hasira za Mungu ziwake. Hasira za Mungu zikiwaka zinasababisha nini? Hasira za Mungu zikiamka, cha kwanza magonjwa yanaweza kaja kwako, roho ya umaskini, madeni, kutindikiwa, amani hautakuwa nayo. Kila mtu utakayemuona utamuona mbaya. Kila mtu utakayemuona utamuona mbaya. Utaanza kutangaza ubaya wa watu hata kama walikuwa sio wabaya. Utageuka hata kuwa kituko. Na ukiondoka kwenye huo ushirika utaenda kuwa tangazo baya. Hautaondoka vizuri, lazima utaenda kwa sengenya. Utaenda na mambo mengi. Yusufu ni huyu hapa. Baada ya kuota ndoto, ndugu zake walianza kumzulia mengi. Yule mwota ndoto yule anakuja, yule anakuja, tumkamate tumuue. Wakamkamata wakataka kumuua ndugu yake mmoja Ruben, akasema tusimuue, tumtupe kwenye hii birika. Kwa bahati nzuri wakapita Waishmaeli. Mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu huwezi kuzuiliwa na wewe. Mpango wa Mungu unadumu milele. Mpango wa Mungu unaishi milele. Nimekuja nikwambia watu wengi sana mmeingia kwenye matatizo kwa kutindikiwa imani. Imani inaweza ikatokea umetindikiwa kupitia mtu unayemwamini sana. Na yule yule unayemwamini ukatindikiwa imani. Kumbuka wana wa Israeli waliongozwa kwenda nyikani, walikuwa jangwani. Mtu wa karibu aliyokuwa naye ni Haruni, na alikuwa pamoja naye katika ule mkutano. Na Musa alikuwa ameenda mlimani kuchukua mbao ngapi? Zile mbao 12 za sheria za agano la Mungu. Kumbuka katika Musa yuko mlimani amechelewa, huku kuna mtu alikuwa anamwamini ni Haruni, lakini walimgeuka Haruni, wakamwambia Haruni, hapana, tunaona kama mambo yamechelewa. Kumbuka Haruni kwa kushindwa kujitetea ni mtu mmoja, Haruni kuhani ambaye alikuwa kule, anajiteteaje? Musa yuko mlimani amechelewa. Hawa watu walikuwa wamezoea vitu vya kuona, walizoea sanamu, walizoea miungu ya masanamu, walizoea miungu ya kuonekana. Wakamwambia Kora na wenzake, wakasema sasa, wakaingilia kushawishi, wakatengeneza uasi. Maasi ya Kora yameandikwa kwenye Biblia. Walizikwa na Mungu, ni maasi mabaya. Kora, Balaamu na kina Yane na kina Yambre, hao watu walifanya vitu vibaya sana katika ulimwengu wa kale. Walishawishi, wakaingia kwenye kundi la Israeli, wakashawishi lile kundi zima. Wana wa Israeli wakageuka wote, wakamgeukia Haruni, wakataka kumuua Haruni kwa hofu, akasema sasa mimi nafanyaje? Akasema leteni hizo leteni bangili zenu, pete zenu zilikuwa za dhahabu. Kabidi sasa atengeneze tena ndama mwingine wa ng'ombe. Walizoea kuona sanamu ya ng'ombe kule Misri, wakaanza kuabudu ile sanamu, wakaanza kuichukua juu juu. Mungu akasema kwa maasi haya sitawaacha salama. Na inawezekana walikosa moyo wa toba kama ulivyokosa moyo wa toba wewe mtu mmoja. Toba inaleta amani. Toba inazidi kuinua imani yako iweze kuwa bora. Kumbuka, moyo wa toba unafanya imani izidi kuwa bora. Imani yako itazidi kuimarika ukiwa mtu wa unyenyekevu na kutubu. Sio mtu ambaye unasema unakimbia, sio mtu unayeambiwa kitu unakimbia, jaribu linakuja unakimbia. Utakimbia mpaka lini? Huko ulikoenda nako majaribu yapo. Utakimbia wapi? Hata uende Ulaya majaribu yapo. Majaribu yapo kama walivyoachwa wana hao watano kwenye mataifa wakuu katika Kanani ili kuwajaribu wana wa Israeli kama watazishika amri za Mungu, kama wataendelea kumlingana Bwana. Lakini wewe unaacha wokovu kwa sababu uliona jaribu. Yesu mwenyewe alipotoka Yordani tu, mjaribu nyikani, anamjaribu aone kama ataacha amri ya Mungu. Maana anamwambia ligeuze jiwe hili liwe mkate. Yesu akamwambia imeandikwa, hatutaishi kwa kula tu, tutaishi kwa kila neno litakalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Anageuka tena anamwambia, anampeleka juu ya kinara kirefu, anamwambia angalia ulimwengu ulivyo mzuri, ukinisujudia nakupa huu wote uwe mali yako. Lakini kumbuka Yesu alisemaje?
Imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako. Sembuse wewe ambaye jaribu limekuja la njaa, jaribu limekuja la kusikia umesemwa tu vibaya, mwenda wazimu tu, umesikia kusemwa vibaya, umekimbia. Imani yako iko wapi wewe? Imani yako inahitaji kuwa strong. Imani yako inahitaji unyenyekevu. Kwanza inahitaji toba. Je, ulivyokimbia umetengeneza? Je, ulivyokimbia kuhama katika ule ushirika uliotoka ukaenda na ule na ule, je, ndio toba ya kweli? Je, ukipiga magoti unaona amani zaidi? Unaona yale yale maneno yako uliyoyafanya? Ni zaidi sana ukatubia uovu kuliko kukimbia kimbia. Na moyo wa toba unaleta nguvu na imani yetu inazidi kuimarishwa. Ndio maana wana wa Israeli mwisho hapo Biblia inasema hivi, mstari wa 9. Kisha tusome tena huu wa 8, tusome vizuri na urudia. Kwa hiyo hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli, naye akawauza na kuwatia mikononi kwa Kushani-Rishataimu mfalme wa Mesopotamia. Wana wa Israeli wakamtumikia huyo Kushani-Rishataimu muda wa miaka 10 na ngapi? Wakamtumikia miaka 800. No, 800 wakamtumikia Kushani-Rishataimu miaka 800. Kuna mtu naongea na wewe sahihi, utapitia kipindi kigumu sana kwa sababu umeshauriwa au shauriki, umeambiwa uambiriki, na umekuwa na sauti kubwa sana kutoka kwenye vyanzo vya watu. Nazungumza na watu sahihi. Inawezekana uko bara la Ulaya, inawezekana uko bara la Afrika, inawezekana uko kwenye continental saba, unanisikia sahihi. Kuna watu mtapitia mambo magumu sana. Imani yako inahitaji ndani mwako kuwa imara. Achana na hivi vyanzo. Unaenda kumwambia mtu na mwenyewe imani yake mbovu. Imani ya mtu imani mbovu. Kuna watu wana imani mbovu. Nimesema tena, mtu asipokuwa mwombaji, utakapoenda kumuomba ushauri tu, kumbuka shetani atakuwa ameachilia nguvu ndani yake. Shetani ni roho, Mungu ni roho. Nazungumza hapa ni mtu nimetoka kwenye vyanzo, nimefundishwa na nimepita pengi. Wewe unaweza ukaniona wakati mwingine ukasema ah, inawezekana ukachukulia dharau, lakini nataka nikwambie shetani ni roho na Mungu ni roho. Mara ya kwanza nilisikia kutoka kwa mganga kienyeji chief. Nilipomwamini nikaingiliwa na mapepo, nikajazwa na roho mchafu. Baadaye nilienda kanisani nikasikiza injili. Baadaye niliokoka nikajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninajua ninachokisema. Ndio maana nakwambia wewe mtu uliyeokoka, usiogope wala kukata tamaa. Simama imara, Mungu yuko aliyeviumba vitu vyote. Mungu ni roho na ni Mungu anayeshuka na kutenda. Inawezekana ni mgonjwa, Mungu anatenda hata leo. Mungu hajashindwa. Mungu hajashindwa. Yuko kiwete alikuwa tangu tumboni kwa mama yake miaka 30. Ulishawahi kutafakari? Limekuja jaribu la wiki moja tu umekimbia. Jaribu la kuugua mwezi tu umekata tamaa. Jaribu la siku 2-3 umekata tamaa. Lakini kumbuka kiwete yule miaka 30, umri wa mtu mzima, ni kiwete, lakini ndo anakuja kuponya. Hakuna tarehe na saa Mungu aliyosema kwako kwamba nini kitakuja kutokea kesho fulani. Wewe kaa katika kuomba bila kukoma. Kaa kwenye imani bila kukoma. Kaa mbele za Mungu, kuwa na imani ya bila kukoma. Pendwa wangu naye nisikilize, imani yako inahitaji kuwa bila kukoma, inahitaji isiwe na ukomo. Achana na imani yenye ukomo, imani ndogo ndogo kama mizizi ya miogo. Miogo ukienda shambani unatikisa, miogo unatikisa tu unang'oa. Ondoka kwenye imani za kitoto. Jaribu unapomfuata Kristo, jaribu kumfuata kama mtu mwenye imani yenye kupevuka. Hata kama majaribu yanakuja, jaribu la ndoa, jaribu la mke, jaribu la mtoto, wewe simama imara. Kule kwenye kazi za giza, nataka nikwambie, hatukuwa tunafanya vitu vya lele mama. Lazima niende kaburini, niende kaburini, niende kwenye mti mkubwa, niende kwenye mti mkubwa. Kuna sadaka kiasi gani, naenda na hiyo sadaka pale. Endelea kujitoa katika ufalme wa Mungu. Watu wengi katika ufalme wa Mungu wamekuwa ni watu wenye imani duni na wakajiona ni maskini sana, lakini katika ule ufalme walikuwa na vitu wanaenda kutoa kwa njia yoyote ile, atakopa atafanyaje. Katika ufalme wa Mungu wamejirudisha nyuma sana. Jitoe sana kujionyesha umekubaliwa na Mungu, kujitoa na Mungu amekupenda, maana alikuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Jionyeshe kwamba umekubaliwa na yeye na Mungu wetu anakupenda, basi dhihirisha kwamba nasonga mbele, kifua mbele, kuzidi kumtumikia Mungu. Pendo unaonisikiliza, nazungumza na mtu sahihi. Watu wengi mmeingia kwenye madhara kwa sababu ya kuikana imani. Na imani yako umeikanaje? Ni alipokuja majaribu, majaribu ya rafiki, majaribu ya ushirika, majaribu ya watu uliokuwa umewaamini. Shetani atatumia kitu kile kile unachokiweza kukiamini zaidi. Anaweza kutumia vitu vya karibu sana ili kuweza kuipima imani yako. Sintaweza kusahau siku moja nilipopanda mlimani, nilikuwa naomba siku 3. Nimepanda kwenye maombi mlimani siku 3, maombi kavu bila kula. Nimerudi nyumbani na ndio wokovu wangu mdogo sana, mchanga mchanga sana, ni mwaka kama wa pili. No, ilikuwa ni miezi tu, sio hata mwaka, miezi tu. Nimeshaanza kwenda mlimani kuomba siku 3. Niko nimerudi, maombi yale, jiko limewashwa, mke wangu amewasha jiko vizuri.
Jiko limekolea moto. Mke wangu akawa anaenda nje. Mtoto wangu wa pili kuzaliwa alikuwa anatoka nje bado alikuwa anatembea tu vizuri. Lakini cha kushangaza nilikuwa nimekaa karibu na lile jiko. Na nilikuwa na mkoba wangu bado sijautua. Mama akaenda nje. Mtoto naye akawa anamfuata. Ile anamfuata sijui kitu gani kilitokea. Nilijikuta tu amepiga kama sarakasi ya somersault. Akaliangukia lile jiko. Na ghafla nimemuinua, lakini mtoto ameshaungua. Kumbuka pale shetani ananijaribu. Pale pale nikasema hivi, wewe ni mjaribu. Shetani inawezekana unafikiri labda nitarudi nyuma nitamwacha Mungu kwa sababu ya hili ulilofanya kwa mtoto wangu. Mtoto wangu aungue apate maumivu ili ufikiri kwamba nitarudi nyuma nianze kuwaza mbona nimeomba sana maombi yangu kwa mlimani nimeomba Mungu hujajibu. Unajua shetani ni mwizi. Anaangalia vile vile unavyotaka kuona wewe. Anakuja kwenye akili zako vile vile unavyotaka kujijaribu anatumia ufahamu wako vile vile ulivyoweka. Kwamba nimeomba sasa, nimezuia kila kitu, hakuna kitakachotokea. Ulishawahi kujifunza? Jifunze kwa Yesu, siku 40 bila kula. Alafu mjaribu ndo anaenda kutokea kule anamwambia ukifanya hivi nitafanya hivi, fanya hivi nitafanya hivi. Kipindi kile mpendwa wangu umekwenda na utukufu wa Mungu huko ni mwingi kwako, ndipo Mungu anataka kujivunia wewe tena zaidi. Kumbuka kama vile mtu anaitwa Sulemani, Mungu anataka kujivunia kwake. Anataka kujivunia kwake. Anataka kujivunia kwa Ayubu. Ya, Ayubu. Ayubu Mungu anajivunia kwake. Majaribu yanakuja, magonjwa mazito, anasema Mungu ni wewe tu. Mke anasema sasa huyo Mungu gani wewe umeshikamana naye? Hebu mkufuru ufe. Achana huyu Mungu. Rafiki anasema hivyo hivyo. Ndugu zangu, ulimwengu tulionao leo, usitegemee kushauriwa mema. Usitegemee kushauriwa mema. Yaani sauti ya Mungu ndani ya watu ni ndogo kwa sababu watu wengi wamekuja kwenye ulimwengu wa kisasa. Wako kwenye ulimwengu wa kisasa, mafundisho ni mengi na wamekataa kuonywa, wamekataa ukweli. Hata ukaonya, hata ukisema, uasi ndio mkubwa kabisa. Uasi ndio umezidi kuendelea. Kama ilivyokuwa pale mwanzo Musa na Haruni walipokuwa waliongoza taifa la Israeli. Kora na Yane na kina Yambre waliinuka, Kora na kina Balaamu wakainuka wakatengeneza uasi hata kuweza kumsaliti madhabahu ya Mungu. Ndivyo ilivyo hata kwenye kizazi cha leo. Usishangae sana unavyoona uasi katika vikundi mbalimbali. Sauti ya Mungu imekuwa ni ndogo, watu sio waombaji. Watu wameweka maombi nyuma. Watu ni wajuaji katika kusoma, kutamka maneno ya kimungu tu. Usitamke maneno ya kimungu tu. Maneno ya kimungu yakiambatana na ile nguvu ya rohoni. Ndio maana wana wa Israeli unasikia wakafunga siku tatu, kwamba walikuwa hawana maneno ya Mungu, walikuwa wanamjua Mungu wao na wenyewe ndio walikuwa kwenye kitovu cha huyo Mungu. Lakini nini kikubwa walikuwa wanakifanya? Walikuwa kwenye kitovu kikubwa cha mwanzo kabisa wa uumbaji wa Mungu kule Israeli. Lakini kumbuka nini walichokuwa wanakifanya? Ikitokea tatizo, unasikia wakafunga siku tatu ili watafute njia iliyonyooka. Soma vizuri katika kitabu kile cha Ezra, ile sura ya 8 mstari wa 21 na 22, utaona tukafunga ili tutafute njia iliyonyooka kwa ajili yetu na kwa ajili ya mali zetu na kwa ajili ya watoto wetu. Wakafunga siku tatu pale kwenye mto Ahava. Ili nini? Kutafuta Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu unanisikiliza, nimekuja na hili somo ni refu mno, lakini nataka kusema unapomwacha Mungu kwa jaribu lolote, liwe dogo liwe kubwa, liwe kama mlima, haipaswi kumwacha Mungu kwa njia yoyote. Utakapomwacha Mungu, kinachotokea ni hiki hapa: hasira za Bwana. Kwa hiyo hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli, naye akawauza kwa Kushani Risasaimu. Bwana atakuuza. Sasa hivi hatuna wafalme kama hawa, lakini Mungu atakuuza. Utajikuta kwenye magonjwa wewe, utajikuta unasemwa, utajikuta unatukanwa, utaiona amani, utajikuta fedha kwako haingii. Hata kama utaipata fedha utaipeleka hospitalini, utaipeleka mahali ambapo hapastahili, lakini umekwisha ambiwa. Lakini kwa sababu ya ujuaji na shetani amekupandia moyo wa hila, akakuondolea ile kiu ya unyenyekevu, akakuondolea ile kiu ya toba. Kiu ya toba ikiwa ndani mwako, hakika huwezi kushindwa kuwa na roho ya kusamehe, kushindwa kuona upendo wa Mungu, kwa sababu roho ya upendo imeondolewa ndani mwako. Kumeingia uovu moyoni mwako. Kila mtu utakayemuona, hata ni mshirika mwenzako, hata mchungaji wako, utamchukia. Kwa sababu gani? Kumeondolewa kitu. Shetani akishaiba kitu ndani yako, hata mchungaji wako akwambie kitu hautamuelewa, hata mpendwa mwenzako akwambie kitu hautamuelewa. Lakini kuna watu ambao akikwambia kitu utaelewa, kwa sababu hawana nguvu ya Mungu tena ndani mwao. Kuna kinguvu fulani fulani tu cha kipepo. Watakushauri vibaya ili uzidi kupotea, watakukandamiza uzidi kuangamia, na utakuwa na maandiko ya kujifariji. Yesu alikuwa na maandiko na alikuwa anamwambia shetani, wewe utakuwa na maandiko ya kujifariji. Hata kule nitaenda, Yesu ni yule yule, Yesu ni yule, ndio utaenda, lakini iko siku utafika utadumbukia kwenye tundu bovu.
Tundu bovu, chaka bovu. Hasira za Bwana wakauzwa miaka 800 wanamtumikia. Unaweza kujikuta kwenye magonjwa muda mrefu. Unaweza kujikuta kwenye roho ya madeni muda mrefu. Unaweza kujikuta kwenye roho ya kukataliwa muda mrefu. Unaweza kujikuta kwenye roho ya kukosa mtaji, kila siku unauza faida uone. Magonjwa mengi, matatizo kibao, fedha zako zinapita zinapitiza zinaenda. Lakini ukikubali maneno ya Mungu utafadhiliwa kama Mungu alivyomfadhili Yusufu. Mungu alimfadhili Yusufu akampa na kibali. Tena akampa kibali kikubwa mpaka mbele ya mkuu wa gereza. Maana yake tunafundishwa hata shetani atakupitia mbali. Mapepo yatakupitia mbali na magonjwa yatakupitia mbali. Nazungumza na mtu ambaye mwenye imani iliyoharibika sasa hivi. Umerudi na nyuma, huna moyo wa toba, huna rehema. Kumbuka umeokolewa kwa maneno mawili. Wewe hapo unanisikiliza, Mungu kama sio hiki usingeokolewa wewe. Wewe ulikuwa sio mtu mzuri, kahaba wewe, tapeli, mbea, chafu, zinzi, malaya wa kutupa, najisi wa kutupa. Lakini usijisifu kwamba ndio ulijiokoa, wala hukujiokoa wewe kwa kupenda kwako, bali ni huruma za Mungu alizokuchagua wewe. Ni nini? Ni neema ya Mungu na huruma za Mungu ndio zimekufanya leo ukae hapa. Leo hii umekuwa msengenyaji, umekuwa mtukanaji, umekuwa malaya, umekuwa kahaba, umekuwa shoga, umekuwa mvivu. Sasa hivi umerudi tena kutumikia mamitishamba. Umemwona Mungu ni mdogo, na huo uvivu uliko ndani ya roho yako, hata umeshauriwa hutaki kushaurika. Leo umemwona Mungu atendi. Mungu anatenda, ni wewe hapo umeshindwa kugeuka. Mungu anajibu, ni wewe hapo umeshindwa kugeuka. Sikiliza wana wa Israeli kilichowatokea, mstari wa 8. Kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, wana wa Israeli walipomlingana Bwana, Bwana akawainulia wana wa Israeli Mwokozi aliyewaokoa, yaani Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kalebu. Majaribu yanapokuja inakupasa wewe ugeuke. Hasira za Bwana ziliwaka juu yao wakauzwa. Nazungumza na mtu sahihi. Kuna mtu sahihi unapitia vitu vigumu kwa sababu ya dharau zako. Hata ulipokushirikisha, hata ulipoombwa. Inawezekana uliombwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ukasema limezidi kuniomba. Sikiliza, Mungu anawasha hasira kutokana na dharau zako na jinsi ulivyojiweka na jinsi ulivyomwacha Mungu kaenda kutumikia miungu mingine, ukaacha kusikiliza hata juu ya madhabahu yako. Sasa hivi umeanza kusikiliza vyanzo vingine, vyanzo vya mapepo, vyanzo vya manabii wa uongo, vyanzo vya washirika wanaweza kuwa na uelewa mdogo. Shetani anaweza kuwatumia na kuweza kupoteza zaidi. Kisha wana wa Israeli wakamlingana Bwana. Kumlingana Bwana maana yake nini? Walirudi kumnyenyekea mbele za Mungu, walitubu. Achana hiyo toba unayoifanya kichochoroni, toba za kipumbavu, toba za kujifariji. Umefanya makosa na wenzako, umefanya uasi, umetenda mambo mabaya, leo unajifariji kibinafsi. Imani yako haiwezi kuwa thabiti, imani yako itakuwa mbovu tu. Ili imani yako ipone, inahitajika toba ya kweli, kurudi kusema nilipoanguka ni hapa. Usiende ukajifanya ni jasiri, utakuwa na ujasiri wa kipepo, ujasiri wa kipepo, ujasiri wa kipepo. Shetani atakupa ujasiri wa uongo. Lazima uwe na toba ya kweli, toba ya kweli. Mungu ashindwe. Israeli walimlingana Bwana. Maana kumlingana Bwana ni nini? Walirudi tena wakasema, e Mungu tumekosea. Ndipo Mungu akawainulia mtu anaitwa Othnieli mwana wa Kenazi. Huyu ni ndugu yake mdogo na Kalebu, Biblia inaweka wazi. Akawainulia Mwokozi. Unaweza ukawa unasema hamna mtu hawezi kuwa hivi. Na huyu Mwokozi alisimama badala ya Kristo, lakini watu walikuwepo kwa ajili ya kuongoza watu maisha ya wamwishie Kristo. Kuhani yupo kwa ajili ya kuongoza watu wamwishie Kristo. Wewe unapomdharau kuhani wako au unadharau shirika, unadharau, unasema labda kutengeneza uasi kwa ajili ya kundi, kuharibu ama kufanya hivi na kadhalika, hapo unazidi kujiangamiza. Ni heri kutengeneza rehema, kutafuta rehema na uso wa Mungu. Damu zinamwagika za watu, au unaharibu kundi kwa ajili ya tamaa zako, labda ni fedha, madaraka na uchu na kadhalika. Hivi itakuletea madhara, mpendwa. Kuwa na moyo wa unyenyekevu, kuwa mtu wa machozi. Mtu wa machozi ni mtu mwombaji. Mwombaji yoyote lazima aone toba. Hakuna mtu mwombaji anakuwa na ujasiri wa kipepo. Mimi mwenyewe ni mwombaji, najua anachokizungumza. Ni mchungaji nazungumza. Najua kwamba hakuna amani pasipo toba ya kweli. Hakuna amani pasipo rehema. Maana tumeokolewa kwa rehema, kwa neema ya Mungu na huruma za Mungu. Huruma za Mungu ni nini? Maana rehema ni kusamehewa. Mungu anatusamehe. Wewe unashindaje kumsamehe mwingine kwa Mungu alikusamehe?
Samehe ili upate nguvu, upate kuwa na afya njema. Samehe ili upate kuongezeka, upate kumiliki, upate kumuona Mungu. Leo unamuona Mungu hayupo kwa sababu ya upumbavu uliojaa kwenye kichwa chako. Imani yako imeharibika. Watu wengi mmeharibika kwa sababu ya imani zenu zimeharibika. Imani ikiharibika, lazima urudi kwenye toba, utengeneze imani, imani ipate nguvu. Upendo ukiharibika, lazima urudi kwenye toba. Najua toba ndio mara nyingi watu wameharibikiwa imani, kosa toba limeharibu upendo. Upendo wa kweli upo kwa sababu hamna toba ya kweli. Na imani iwepo, lazima uwe na toba ya kweli. Toba inarejesha nguvu. Tunaona toba ya kweli ndio inayotufanya kutuweka pamoja. Haleluya. Wana wa Israeli wakamlingana Bwana, Bwana akawainulia Mwokozi. Sikiliza mstari wa 10. Roho ya Bwana ikamwijilia juu yake, naye akawa mwamuzi wa wana wa Israeli. Akawatoa, akatoka kwenda vitani, naye Bwana akamtia huyo Kushan Rishathaim mfalme wa Mesopotamia mikononi mwake, na mkono wake ukamshinda Kushan Rishathaim. So unaona nini maana yake kilitokea? Usimdharau mtu, usimdharau kuhani wako, usimdharau mpendwa mwenzako ambaye anakuongoza mambo mazuri ya kimungu. Acha roho za ujuaji. Ujuaji unatoka kwa shetani. Shetani ni mjuaji. Kumbuka alitumia ujuaji pale bustani ya Eden kumdanganya Hawa, akamwambia eti. Ukishasikia eti ni roho ya ujuaji. Eti amesema hivi na hivi, msile eti mtafanana naye, mkila hamtakufa, nyie kuleni tu. Hiyo ni roho ya ujuaji. Haiwezi kufanikiwa roho ya ujuaji, huwezi kupona. Ndio maana wana wa Israeli walipoona tatizo limefika mwisho wao, walimlilia Mungu. Baada ya kumlilia Mungu, Biblia inasema Bwana akawainulia. Walipomlingana Bwana waligeuka wakamlingana Bwana baada ya kuona hapo ameenda kinyume. Nazungumza nawe mpendo ulioenda kinyume. Leo unatangatanga tu na makanisa kama ovyo ovyo. Kuna spana moja ilikuwa inaitwa spana malaya ya kufungulia baskeli ya Phoenix. Ina matundu mengi, inaitwa spana malaya. Inafungua kila mahali, wewe kila mahali ni kwenda tu, kila mahali tu ni kwenda tu, kila mahali ni kwenda tu. Utakuja kuingia mpaka kwenye milango sasa hivi utaingia kwenye milango ya nini? Ya waganga kienyeji. Utajikuta umeenda Freemason, utajikuta umeenda kwenye Illuminati usiposhangaa. Kwa sababu ya kutangatanga. Unaambiwa kweli au kai na kweli. Kuomba sio muombaji, ni mdomo huko juu pere pepe pepe, uombi. Watu wengi mnateseka. Kazi inayofanyika katika ulimwengu wa giza. Nazungumza, nimekuwa mganga mchawi. Kule kwenye ulimwengu wa giza hakuna mambo ya perepeche perepeche. Kule ni vitendo, imani yenye vitendo vya nguvu. Leo katika imani ya Kristo watu ni wepesi wepesi tu kama mizizi ya miwa. Unapepetwa tu, unakubali kupepeteka pepeteka tu. Pepeteka pepeteka, usikubali kupepeteka ovyo. Unapepeteka tu. Kuwa ngano ukae kwenye ungo, kuwa mchele ukipepetwa ubaki pale, kuwa mahindi ubaki kwenye, kuwa maharage ubaki mle. Wakipepeta hivi mapepe yaende, wewe ubaki. Maana yake mtu wa maombi hawezi kupepetwa pepetwa, atarudi na atapiga magoti kumtafakari Mungu. Imani, huyo mtu ana imani. Imani hiyo hawezi kuharibikiwa, hata kama itakuja vita, itakuja majaribu, imani yake itazidi kuwa imara. Wana wa Israeli wanamlingana Bwana, Bwana anawainulia Mwokozi, Bwana anamjaza maongozi yule kiongozi wao. Roho Mtakatifu anamjaza nani? Othnieli, ili aendelee kuwafanyaje? Kuwaongoza vizuri na kuwapigania vita. Maana yake nini? Kuwa madhabahu. Madhabahu inanena kwa ajili yako. Madhabahu ina majibu kwa ajili yako. Acha kudharau. Heshimu sana madhabahu yako uliopo. Kisha inapotokea jaribu, kumbuka vita vipo, majaribu yapo. Bwana aliacha wakuu watano kule Kanani ili kuwajaribu Israeli kama wataziacha amri za Bwana. Yawezekana umekuja kujaribiwa huko pale, ni kiongozi huko, ni mtu fulani. Kuwa makini. Utakuwaje strong sasa? Je, na kule itaenda itatokea tatizo. Utakapoenda huko utatokea tatizo. Je, ina maana utakuwa unakimbia kimbia tu? Utakuwa mwenda wazimu. Nimekuja kwako na ukali kidogo, ninakupenda. Huwezi ukawa mfanya biashara mzuri unatangatanga na mikoa. Leo unatangatanga, anafungua duka hapa, naacha, naenda kufungua duka pale, naenda kufungua duka pale, naenda kufungua. Sasa lini huo mtaji utakuwa? Huwezi kukua. Leo unataka utangetange ufundishwe pale, ule chakula kile, ule chakula kile, ule chakula kile. Ukirudi hapa hata kwa kuhani wako akikufundisha unasema kuhani amenifundisha kitu sijakielewa, yule anifundisha nimemuelewa. Nenda kwa hiyo unayomuelewa sasa ukae. Sababu umemuelewa. Leo hii tuna walimu wengi. Biblia inasema walimu ni wengi lakini baba ni mmoja. Tunaye baba mbinguni mmoja. Na baba wa mbinguni amechagua baba mmoja. Soma katika Isaya 44 mstari wa 26 mpaka wa 28 utaona. Nimwambiapo mchungaji wangu Koresh, ataunena Yerusalemu, nao utajengwa na kukaliwa tena, nao utajengwa na kukaliwa.
Bwana anatumia mkuu wa madhabahu. Mimi nimetoka kwenye madhabahu za kichawi. Usimdharau mchungaji wako anayekaa mbele. Anakuombea saa hizi, baadaye unatoka unamsengenya. Hautakuwa na baraka, utakuwa na laana. Biblia imeandika wazi. Ibrahimu anaambiwa nimekubariki, nenda ukawe baraka. Atakaye kulaani amelaaniwa. Balaam na Balaki waliinuka, wakaanza kuinuka, mmoja anasema nilaanie Israeli. Biblia inasema ile ilikuwa laana, bali iligeuka ikawa laana kwao. Jeuka, mlingane Bwana. Kuwa mtu mwenye toba, kuwa mtu mwenye machozi. Nazungumza na mtu uliyekata tamaa. Nazungumza na mtu uliye kama kanisani umezunguka makanisa mengi na sasa hivi umeacha wokovu kwa sababu ya vitu vya kuona. Mungu ni yule yule jana na hata milele. Alianza toka kule kipindi cha kina Nuhu. Ni yule yule, hata badilika. Achana wewe unaniambia eti wokovu wa sasa hivi. Wewe ulikuwepo zamani wewe. Ulikuwepo kipindi cha kina Daudi wewe. Wewe unasoma tu historia hapa. Unasoma vizuri. Unaona majaribu yaliyotokea kwa kina Daudi. Unaona kwa kina Suleiman. Unaona majaribu yaliyotokea ulimwengu mzima. Kuna majaribu kiasi gani? Yote yale yalikuwa ni majaribu. Kuna majaribu kama ya Ayubu ya magonjwa, majaribu makubwa ya ajabu, majaribu kama ya mtu anaitwa Yusufu. Lakini ile jaribu lilikuwa na maana kwa Yusufu. Yusufu anaenda anatokea kwa waziri mkuu. Inawezekana kuna vitu vimeachiliwa karibu yako, lakini vimekuja ili vikufundishe usimame uwe strong. Ondoka kwenye mambo ya kuwa unashindwa na majaribu. Ushinda jaribu. Unapolishinda jaribu wewe ndio unakomaa. Huwezi kukomaa bila kushinda jaribu. Huwezi ukaenda kwenye uwanja wa vita ukapigwa ukakimbia ukasema nimeshinda vita. No, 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 no. Unaposhinda vita ndio unaitwa wewe umeshinda. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Paulo anaandika katika Efeso ngapi? Ile Efeso 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Sasa hivi nazungumza mtu mmoja huko kwenye magonjwa unakata tamaa. Nazungumza mtu mmoja sasa hivi umekata tamaa kwa ajili ya ushirika, kwa ajili ya unayoyaona. Kumbuka unayoyaona upo duniani. Paulo akasema hivi, ninawaombea si kwamba ni heri mngeondoka hapa ulimwenguni mkakaa mbinguni, lakini mko duniani. Yesu anasema nawaombea hao kwa sababu wako duniani. Wako duniani kwa nini? Nawaombea wako duniani ili wapate nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukiondoka duniani utakuwa mbinguni. Mbinguni ndio labda utaona majaribu, hautaona vita yoyote, hautaona misukosuko yoyote. Na kumbuka huduma ya kimungu inaposhamiri ndani mwako, unapozidi kumlingana Mungu na kumpendeza Mungu, utakuwa na vita vingi. Mimi naozungumza hapa nimekuwa na vita vingi. Na vile vita sio kwamba nalaumu Mungu, nasema Mungu kwa nini umeniacha hivi? Najua kwamba Mungu unanipeleka hatua nyingine za viwango vya juu vya utukufu. Amen. Kwa hiyo majaribu yanapokuja lazima ujipime kama jaribu hilo unaweza kulishinda, la kuja kwa njia gani? Na majaribu usikariri, sio jaribu tu moja linakujaga. Inaweza likaja jaribu la uzinzi, inaweza likaja jaribu la ulevi, inaweza likaja jaribu la tamaa ya fedha, inaweza likaja jaribu la magomvi, inaweza likaja jaribu la kuzungumza neno likaja tu kalisikia likakuumiza. Jaribu linakuja kwa njia nyingi. Sijui kama unanielewa. Inaweza likaja jaribu tu la njaa, hilo ni jaribu. Kwa hiyo usikariri jaribu moja kwamba haya majaribu hayawezi kutokea. Yametokea, na majaribu yoyote yanatokea ili kutujaribu sisi kuimarisha imani yetu. Haleluya. Inaweza ikaja ni jaribu la mazungumzo mabaya. Inaweza likaja jaribu la kila aina, lakini sasa unatakiwa sasa usimame imani. Je, ni jaribu la aina gani? Mbona mimi najeuka labda naweza kuzungumza hivi? Hilo ni jaribu, lazima upambane nalo. Kuwa mtu mwenye akili rohoni. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Wapi? Sio vita vya mwilini, ni vita vya rohoni. Kumbuka tunapigana na mshtaki huko, ndio tunapambana na ufalme ambao ni wa kiroho. Na ndipo unatakiwa kurudi katika Efeso 1, Efeso 1 mstari wa 19 hadi wa 20. Unasemaje? Hebu nikuonyeshe mstari huu na ndio tuondoke hapo. Kwa kadi kwa Efeso 1 mstari wa 19 na 20 unasemaje? Paulo analiambia kanisa hili, hatimaye mzidi kuwa hodari, lakini hapa anakuja kutuambia tena, anasema hivi, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Unaona, aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Umeona? Lakini mstari huu wangapi? Wa 19 asema kwa kadri na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu sisi tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Kwa kadri ya nguvu za uweza wake aliyomfufua Yesu kutoka nao wapi? Kwa wafu. Jinsi alivyomfufua Yesu kutoka kwa wafu, ule ule uwezo unatenda kazi ndani yetu. Hivyo kazi kubwa ni wewe kukaa katika imani. Jaribu linapokuja usiondoke katika imani. Umeona treni ikiharibika unafikiri anaishusha reli? Imewekwa juu ya reli, inaenda inatengenezwa juu ya reli. Haiendi pembeni ya reli, inatengenezwa juu ya reli zake. Na ikimalizwa kutengenezwa inaanza kuendelea. Hivyo jaribu linapokuja, kaa kwenye reli, kaa katika Kristo. Shindana jaribu ukiwa na Kristo. Usishindane jaribu lako kwa ngumi wala kwa maneno, utalishinda.
Jaribu lako ni vita vya rohoni. Tuna vita vya rohoni, hatuna vita vya mwilini, vita vya maneno. Ukiona mtu umeshashikwa na maneno maneno, ukiona mtu umeshikwa na kupigana pigana, ukiona mtu umeshikwa na masirasira ya kijinga, wewe tambua hapo kuna mlango mwingine, tafuta njia, utalishinda hilo jaribu. Nenda piga magoti, muulize Mungu habari ya rehema. Umeokolewa kwa neema, kwa huruma za Mungu. Umeokolewa kwa rehema na huruma za Mungu tu. Umeokolewa kwa neema na huruma za Mungu tu. Hauna njia nyingine ya kufanya. Nirudi kwenye magoti ili uwe mshindi wa imani na uwe mtu uliokomaa kiroho, ni mtu wa machozi wa kulia mbele za Mungu. Kumbuka uko duniani, hauko mbinguni. Vita utakutana navyo popote utakapoenda, uende mashariki, uende magharibi, uende kaskazini, uende kusini, utakutana na vita, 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 vita tu. Nataka nikuombee wewe ambaye umekata amani, umekosa amani na moyo wako umetindikiwa, umetindikiwa na amani, umetindikiwa, umetindikiwa. Yupo Mungu mwenye kujibu hata leo. Umekuwa huna majibu ya maswali yako. Wengine sasa hivi mnapitia vitu vigumu kwa sababu mlikuja changamoto mkaiacha imani, mmerudi nyuma, mmeenda kutumikia tena miungu ya kigeni na hasira za Mungu zimewaka juu yako. Kumbuka ulikwisha sikia neno la kweli. Unaposikia neno la kweli na kuliacha, ukirudi nyuma lazima adhabu ya Mungu itakuwa juu yako. Hapo kutatokea changamoto. Lazima uwe makini sana sana sana. Mpendwa msikilizaji wangu unaonisikiliza sahihi, nataka niende niombe na wewe sasa. Wakati huu unasema imani yangu imetindikiwa, nilisikia hasira kwa sababu niliona majaribu fulani. Nilisikia hasira kwa sababu nimeona fulani kafanya hivi na hivi. Huyo fulani alifanya hivi na hivi, yuko duniani, hayuko mbinguni. Majaribu yako duniani na tunajaribu hapa duniani. Kwa hasira zako tu umekwisha mkosea Mungu. Hasira za Bwana ziko juu yako. Nasema hivi, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu leo dari ili aokoze kwa wakati wake. Yes. Nasema hivi, sameaneni ninyi kwa ninyi, sameaneni ninyi kwa ninyi kama Mungu alivyowasamehe na ninyi, kama Mungu alivyowasamehe na ninyi. Wewe haumsamehi mwenzako, wewe hauna roho ya msamaha. Je, unategemea upate amani? Amani unaipata wapi? Kipiga magoti utamuona ndugu yako, kipiga magoti utamuona rafiki yako, kipiga magoti utamuona mshtaki wako. Sio anakustaki yeye, lakini shetani amekushikilia kupitia hayo maneno uliyoyafanya. Amekushikilia, lakini moyo ni kwamba kumbuka ni wapi ulipokosea, urudi ukatubu. Urudi ukatubu. Kiburi chako ndio kinakuponza. Kiburi chako na ujasiri wa kipepo ndio unaokuponza. Shetani, Mungu ana ujasiri wa namna hiyo kukuwekea. Huo ujasiri ni wa kipepo. Ujasiri huo ni wa shetani. Nazungumza na wewe. Umemdharau ndugu yako hata hauna msamaha naye. Umemdharau rafiki yako, umemdharau mchungaji wako, wala huna msamaha naye. Umemdharau mshirika mwenzako, wala huna msamaha naye. Na ukija kanisani unashiriki, unatoka unaenda. Hiyo roho ni ya kipepo, haitokani na Mungu. Imeandikwa, enyi mlio wa nuru, sameaneni ninyi kwa ninyi, sameaneni ninyi kwa ninyi, kama na mimi nilivyowasamehe. Mtu asipomsamehe mwenzake huwezi kusamehewa katika ulimwengu huu wala utakayekuja. Na kutokusamehe, imani imeharibika. Ni mwanzo wa kuharibika imani. Umekombolewa kwa msamaha, na msamaha ni mwanzo wa imani. Unaanza maisha mapya na Yesu Kristo. Ile imani inakuwa imani mpya, imani ya Kristo ndani mwako. Amen. Imani ndani mwako ya Kristo ni roho ya msamaha. Bila msamaha hakuna imani ya Kristo. Unatembea na ujasiri wa kipepo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye sasa hivi Bwana ananifuata katika mawimbi haya ya vyombo katika njia hii Bwana. Ninakusihi Mungu, ninapomleta mikononi mwako, naomba neema yako, uweza wako, nguvu zako Yesu ukapate kumgusa Baba, ukamponye, ukamwinue katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ukainue imani yake tena. Yesu kamrehemu Bwana, rehemu mama huyu, rehemu baba huyu Bwana, usimwache wala usimtindikie. Tazama wengine wameingia kwenye magonjwa, wengine sasa hivi ni mahospitalini kama vituo, wengine ni mapolisi, wengine wako kwenye madeni, wengine wako Bwana wanateseka juu hata ya kula, mavazi. Kwa jina la Yesu Kristo Baba, naomba Bwana waondolee kila nguvu, waponye Yesu, wafungue Yesu, kwa jina la Yesu warehemu Bwana. Naomba rehema zako Mungu zikaumbike ndani ya mioyo yao, wapate kuachilia. Wengine wamefanya Bwana yaliyo maovu mbele zako Bwana, na hasira zako zimewaka juu yao. Wengine Bwana walitukana watumishi wako, walinena vibaya juu yao. Wengine walitenda juu ya madhabahu, walitenda uasi kama vile Yane na kama vile Kora, maasi ya Kora na Balaamu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukarehemu Yesu, karehemu Bwana, ukatufungue, achilia neema yako na kusihi Mungu mkuu, ukaturehemu Baba yetu na Mungu wetu, ukatuponye Bwana. Hata leo wengine ni wagonjwa, tumerudi nyuma kwa ajili ya kukata tamaa, kwa ajili ya majaribu ya magonjwa. Baba, nakuomba uponye sasa, kama ulimfungua yule mtu, yule kilema kiwete aliyekuwa miaka 30 tangu kuzaliwa tumboni kwa mama yake. Baba mwema, najua hata sasa unaweza. Ponye baba huyu, mponye mama huyu, ponya mioyo yao, igange tena Bwana kwa neno hili, ukawainue Yesu, neno hili likafanyike baraka kwenye maisha yao, likagonge kama kengele katika jina la Yesu Kristo. Najua Bwana uliniokoa kwa roho, Kwa neno la msamaha. Baba, neno la msamaha likasimame kwenye maisha yao, imani zao zikaimarike, imani zao zikawe na nguvu. Wape kuwa na imani jasiri, wape kuwa na imani yenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru Baba, ninakuinua, usiwaache Yesu, ukawarehemu. Wako watu wametawanyika huko na huko, wameacha njia zako, wameacha neno lako, wameacha kweli kwa ajili ya ujasiri wa kipepo. Shetani amewavika nguvu, wamepata na walimu walio na roho chafu zimewaingia na kuwapagaa katika jina la Yesu. Naomba Bwana wafungue, wape macho ya roho, fungua masikio yao wapate kujua kweli hakika yako ya kwamba rehema ni kweli umetokoa kwa rehema zako na huruma zako. Kwa jina la Yesu wajue rehema, wajue toba kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru neema yako, maana inatosha. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Nawaweka Bwana mikononi mwako katika jina la Yesu, amen. Amen, amen. Msikilizaji wangu unaonisikiliza, unaonifuata sahihi, Mungu akubariki sana. Ni wako Pastor Maliti Dionisi, Pastor Leonard Dionisi Maliti, channel yetu nzuri ambayo inaitwa Pastor Maliti Ushuhuda. Unatufuata hapo sahihi majira haya. Niombe kabisa pale popote ulipo unaponifuata sahihi, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kushare ili watu wengi pia wapate kufuata ujumbe huu. Ukiwa umebarikiwa sana pia unaweza ukashiriki nasi ili vipindi vyetu viweze kwenda hewani. Unaweza ukashiriki zetu vipindi hivi kwenda hewani kwa namba zinazofuata hapo, M-Pesa namba. Namba yetu ya M-Pesa namba, ukiwa taifa lolote Tanzania, nje ya mataifa, popote ulipo duniani, unaweza ukafuata kwa njia hii, ukaanza na alama ya kujumlisha, ukaweka alama ya kujumlisha, ukapiga 255, ukafuata na 7, utaandika 762 777 370. Nitahitaji namba hii tena ukiwa umefurahishwa na vipindi vyetu, ila unaweza pia kusapoti vipindi hivi viweze kwenda hewani. Wako Pastor Maliti Ushuhuda. Namba yetu ya M-Pesa namba popote ulipo ulimwenguni, na utatumia namba hii alama ya kujumlisha 255 na utaweka tena 762, kisha utaweka 777 370. Majina atakayekuja pale ni Leonard Dionisi Charles. Mungu wa mbinguni akubariki sana ndugu mpendwa msikilizaji wangu unanifuata mahali popote ulimwenguni. Ninakupenda sana, ninakuombea. Mwaka 2025 ninakuombea sana, maana Mungu alinipa neno la kinabii kwa ajili ya kuombea mwaka mzima. Nipa neno hili kwa ajili ya kuombea. Ninakuombea baraka na kuombea afya njema. Niko kwa ajili ya machozi na mzigo mwingi kwa ajili yako unayonisikiliza mahali popote ulimwenguni. Mungu wa mbinguni akubariki, akuinue, akupe afya njema. Tukutane tena wakati mwingine, Mungu akipenda. Usisahau kulike na kusubscribe na kushare pia. Mungu akubariki sana sana sana.